Nitamwomba Baba naye atamtuma, atakuja kwenu. Naye akishakuja atauhakikishia ulimwengu kuhusiana na habari ya haki, dhambi na hukumu. Kwa habari ya haki, kwa sababu hamnioni mimi. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu ule mkuu ulimwengu kashahukumiwa. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu naenda zangu wala hamtaniona tena. Bali atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote. Hata nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahamili hivi sasa. Bali atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaambia yote, si ndio? Si ndio maana yake? Kwa hivyo kumbe Yesu wakati anaondoka kulikuwa na mambo ambayo hakufanyaje? Hakumaliza. Sawa sio sawa?
Sawa.
Ilihitajika aje mtu akuja kufanyaje?
Kumaliza, yani kumaliza kama hivyo kuna mengi ya kuambia lakini siwaambii sasa hivi, atakuja huyo roho atawaambia.
Sasa unaposikia roho kibibilia, sio roho lazima awe ni malaika. Roho wakati mwingine ni mtu. Kwa mfano, roho itendayo dhambi ndio itakayofanyaje?
Okay.
Itakayokufa. Mtu anayetenda dhambi maana yake ndiye atakayefuata adhabu. Ukisikia roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, maana yake mtu anayetenda dhambi ndiye atakayekwenda kuhukumiwa.
Okay.
Sasa ukitafsiri roho itendayo dhambi ndiyo itakayohukumiwa, kwa maana ya roho kabisa unavyofikiria wewe, utakuja kusema malaika wanatenda madhambi, jambo ambalo sio kweli. Kwa hivyo roho ikikusudiwa hapa, wakati mwingine inakusudia mtu. Atakapokuja huyo roho wa kweli, maana yake atakapokuja huyo mtu, sio roho kwa maana ya malaika kama unavyofikiri wewe.
Okay.
Roho kwa maana ya mtu.
Lakini huyo roho tunaona alikuja.
Uliona anakuja?
Ndio.
Haya, hebu niambie.
Alishuka siku ya Pentecost.
Wewe unakusudia kitabu cha nini kule kwamba siku ya ngapi ya Pentecost akaja kama ndimi za nini, si ndio?
Pentecost. Ndio. Ndio nayo kusudia.
Sasa nikuulize, aliwahi kuhubiri kuhusu haki popote?
Ndio. Aliwajaza wanafunzi ndio wanafanya hiyo kazi.
Yeye aliambiwa atafanya hiyo kazi, sio atawajaza.
Sawa mwalimu. Sasa turudi hapo hapo. Hapo tupo pazuri sana. Kuhusiana na huyo roho wa kweli. Yesu anasema anaondoka, alafu anaongea na wale watu kwamba atawaletea roho. Akiondoka tu atawaletea roho. Hatujui ni lini, lakini atawaletea wale watu roho. Na kama unavyosema alitumwa kwa Waisraeli, kwa hiyo alikuwa anaongea na hao Waisraeli wake, hao wanafunzi wake. Tukisema tumpachike roho wa kweli, tumuite labda kama hivyo ulivyosema, inawezekana ni mwanadamu, roho anaweza kuwa ni mwanadamu, tumweke Mtume Muhammad. Tunaona yeye hataingia hapo kwa sababu Mtume Muhammad hakwenda kwa wale Waisraeli wala hakwenda kwa wale wanafunzi wa Yesu.
Mtume Muhammad kaja kwa ulimwengu mzima sasa.
Lakini Yesu alisema atawaletea wale, sio sisi.
Sasa ikiwa ulimwengu mzima,
Kama tulivyokubaliana kwamba Yesu hakuwa wa ulimwengu, alikuwa ni wa Israeli na yale mataifa yake 12, na alisema atawaletea msaidizi hayo mataifa 12, sio sisi. Mtume Muhammad hakwenda kwa hayo mataifa 12.
ndio nakwambia sasa, wakati tunaendelea kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, tuliona maandiko yanayothibitisha Yesu katumwa kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Na tunaweza tukaona pia hapa, nitakuja kutoa maandiko. Mtume katumwa kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote maana yake.
Sikatai.
Subiri kidogo.
Sikatai hilo nalotaka uliseme kuhusiana na kutuma. Na kutumwa kwa ulimwengu mzima kwa Mtume Muhammad. Kwa sababu maandiko yapo na umesema utayatoa, utathibitisha. Nazungumzia kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, yale mataifa 12, ulimwengu wa Israeli. Na hapo wakati anaondoka kwenye huo ulimwengu wa Israeli, aliwaahidi anawaletea roho wa kweli. Huyo roho wa kweli hawezi kuwa Mtume Muhammad kwa sababu Mtume Muhammad hakwenda kwa wale wa Israeli.
Usichokijua wewe unachokitafsiri ni kwamba huyo atakayekuja atakuwa kwa ajili ya Waisraeli tu.
Atakuwa yani mimi nikisema Bwana naondoka na kuletea, nitakuletea mali fulani, nitakutumia kwa mtu fulani mali fulani, hiyo itakuja kwako wewe ninayekwambia, sio iende kwa mtu mwingine. Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja hapo kwa ajili yako wewe. Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya Waisraeli kama ulivyosema, kwa ajili ya yale mataifa 12, akasema atawaletea msaidizi ambaye huyo msaidizi anaenda kwa nani kama sio kwa hao wana wa Israeli?
Yesu ana haki ya kuongea na Waisraeli kwa sababu Waisraeli ni sehemu ya dunia.
Ndio. Okay, sawa.
Kwamba mimi nikiondoka atakuja mtu ambaye atakuja hapa.
Msaidizi wenu atakuja kwenu au kwenu, hao kwenu ni kina nani?
Sasa huyo, subiri, ndio Waisraeli. Sasa huyo mtu atakayekuja kwenu sio kwa maana atakuwa kwenu tu.
Lakini atakuja kwenu.
Lazima atakuwa, kwani Mtume Muhammad hakuja kwa watu wote? Hebu ngoja nikuulize swali wewe.
Lakini alienda kwao, alienda kwa Waisraeli.
Subiri.
Ndio.
Mtume Muhammad hakuja kwa Tanzania?
Mimi naona hakuja kwa Tanzania, kwa mimi nikiangalia.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye alitoka kwa Waarabu na aliishia huko kwa Waarabu, na kama hivyo mnavyowekaga mipaka kwamba Yesu aliishia kwa mataifa 12, basi hata mtume naye aliishia kule kule.
Sio kuishia, kutangaza.
Ndio.
Mimi sikuja ila kwa watu hawa. Yaani hoja sio kwamba mtume lazima atembee dunia nzima.
Yeah.
Ukisema mpaka atembee dunia nzima, sio kweli.
Sio lazima, nazungumzia tu hata neno lake haitakiwi litufikie sisi.
Maneno aliyoyatamka Bwana, mimi ujumbe wangu ni kwa hawa. Ujumbe wangu sio kwa watu wengine, ni kwa hawa. Umenielewa? Sasa yeye anapokuja anasema atakuja mtu mwingine.
Ndio. Anawaambia wale wale
Wale wale wa Israeli, atakuja mtu mwingine Sasa sikiliza.
tena kwenu. Ndio.
Nataka nikupe mfano. Kama kiongozi wa mkoa, anakuja rais kwenye mkoa, mkuu wa mkoa akamwambia mimi kiongozi wenu na kuambieni atakuja kiongozi hapa kwenu, na waleteni kwenu kiongozi.
Ndio. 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 Ndio.
Au hata kama ingekuwa kwenye jukwaa, jamani nakuleteni kwenu fulani, inakusudia nini? Yule ni kwa wale tu au inawezekana kwa watu wengine vile vile?
Inamaanisha kama anasema anawaletea, kama tupo humu ndani tumejaa. Mtu akasema bwana mimi labda ni mwalimu anatufundisha.
Nakuleteni mwalimu darasani.
Akasema jamani nawaleteni mwalimu mwingine. Mimi naondoka tena huyo mwalimu mwenyewe kwanza ni msaidizi, kwamba yeye ni mdogo kuliko hata mimi.
Kuwa msaidizi sio kuwa mdogo.
Kuwa msaidizi manake Okay.
sio kuwa mdogo.
Kwamba nitawaletea yule msaidizi.
Kwani wewe unatafsiri kuwa msaidizi maana yake nini?
Kuwa mdogo, yani wewe kuna
Ukisema Mwenyezi Mungu tusaidie maana yake nini?
msaidizi na oh sawa. Kwamba naye kusaidia anakuwa na, inawezekana na uwezo kuliko wewe, sawa.
Yaani kwenye kusaidia kuna maana nyingi. Sasa wewe umechukulia tafsiri ya usaidizi kwa maana ya makamu.
Ya junior.
Ndicho ulichokuchukulia wewe, lakini kuwa msaidizi maana yake ni mtu mwenye kuleta help.
Okay. Sawa. Sasa sawa. Alisema nitamleta msaidizi kwenu. Mimi nisipoondoka. Kwa hiyo Yesu ilitakiwa aondoke kwa wale watu, alafu aje msaidizi kwa wale watu. Hao hao ambao yeye alikuwa ametumwa. Kama hakutumwa kwa ulimwengu mzima, inakuwaje basi tukisema huyo roho wa kweli ni Mtume Muhammad, inawezekanaje Mtume Muhammad atume kwa ulimwengu mzima?
Yesu alikuwa anamkaribisha Mtume Muhammad katika jamii ya Waisraeli. Hiyo ndio lugha nyepesi. Alikuwa anamkaribisha Mtume Muhammad kwa jamii ya watu wa Israeli. Kwa kawaida mtume ni wa Waarabu, mtume ni wa Waisraeli, mtume ni wa Waafrika. Sasa mimi nikiwa kiongozi katika eneo fulani naweza kumkaribisha kiongozi mkuu kwenye jamii yetu. Jamani, nakuleteeni kiongozi kwenu. Hii haimaanishi nikikwambieni nakuleteeni kwenu, hii inamaanisha kwamba ati huyu ni kwa ajili yenu tu. Aweza kuwa kiongozi kwa watu wengine, lakini mimi nampresenti kwenu. Sasa ile ni lugha ya kuwakilisha, kumwakilisha au kumhudhurisha kwa watu fulani. Ndio maana ya kwamba nitakuleteni au Mungu atakuleteni. Ndio maana hiyo, sio kwa maana kwamba huyu akija mipaka yake ni hapa hapa kwangu tu. Ndio maana nikakupa mfano, rais akikaribishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwaambia wana Dar es Salaam nakuleteeni rais, je, rais atakuwa ni wa Dar es Salaam tu?
Kumbuka nini mnasemaga hiyo muktadha wa hayo maneno aliyokuwa anaongelewa kwamba Yesu atoke ili yeye aje. Akitoka rais kwenye nchi yetu tunategemea aje rais mwingine. Akitoka mkuu wa mkoa kwenye mkoa wetu tunategemea aje mkuu wa mkoa mwingine. Kama yule rais atatoka pale kwenye kile kiti chake, anayekuja mwingine anayekuja kukaa pale kwenye kiti chake ambaye tuseme ni mbadala wake, ataishia ile ile territory ambayo alikuwepo yeye. Na atakuwepo kwenye ile ile territory.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nakupa mfano mdogo tu.
Sawa.
Rais wa Zanzibar ni rais sio rais?
Rais.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais sio rais?
Ni rais.
Wote wana vyeo vya nini?
Ndio rais.
Sawa.
Ndio.
Umenielewa?
Kabisa.
Kwa mfano rais wa Zanzibar akimkaribisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasemaje?
Anasema namkaribisha rais.
Kwa nani?
Kwa Ndio, kwenu.
Kwenu. Wakati anakaribishwa pale rais, yule rais naye anakaa wapi? Si pembeni kumpisha yule. Sawa eh? Kikawaida manabii wana kawaida ya kuachiana nafasi. Yaani nabii wakikaa pamoja lazima mmoja awe mkubwa mwenye mamlaka zaidi kuliko mwingine. Sawa sawa eh? Sasa na unabii hauchungu, yaani nabii hapewi daraja kwa kuongoza watu wengi sana au wachache. Manabii wote wanakuwa daraja lao ni sawa mbele ya nani? Ya Mungu, kwa sababu ni cheo cha nini? Cha unabii. Lakini kwenye territory kuna wenye mamlaka zilizotanuka, mamlaka kubwa, na kuna wenye mamlaka ndogo. Yesu ni nabii kwa cheo chake analingana na Mtume Muhammad, analingana na Ibrahimu, analingana na Ismaili, analingana na Isihaka, ni vyeo vya kiunabii. Lakini kwenye mamlaka ya utawala anaongoza eneo dogo. Hiyo ni sawa na kusema, nikupe tu mfano mwingine. Inawezekana wakuu wa mikoa, mmoja akaongoza mkoa mkubwa kimaeneo, mwingine akaongoza mkoa mdogo kieneo, lakini wote wanaitwa wakuu wa nini? Wa mikoa.
Mmoja akaongoza mkoa wenye maendeleo makubwa, mmoja akaongoza mkoa wenye maendeleo madogo, lakini wote nafasi ya mkuu wa nini? Wa mkoa. Sawa eh? Sasa Mtume Muhammad alikuja kama nabii mwenye mamlaka ya dunia, lakini cheo cha unabii cha Mtume Muhammad ni sawa na cheo cha nani? Cha Yesu.
Hivi ngoja kwanza. Natamani nione haya maandishi yanayoonyesha kwamba Mtume Muhammad alikuja kwa ulimwengu mzima, halafu huo ulimwengu mzima wa Mtume Muhammad uonekane ni hii dunia. Au labda tuseme alikuja kwa dunia nzima, halafu ionekane hii dunia ya kijiografia ambayo huwa tunaijua sisi.
Kabla ya kwenda kwenye hilo andiko, kwanza lazima uelewe kwamba hicho kitabu nitakachokutolea kina tafsiri dunia kama sijui umeelewa, lakini mimi nimekutolea kwanza kwenye kitabu cha Biblia kwamba neno dunia laweza likawa ni eneo dogo kwa upande wa Biblia.
Biblia. Kwa upande wa Biblia sasa.
Sawa eh? Laweza likawa ni eneo dogo. Neno mataifa yaweza ikawa ni watu wawili. Sawa eh? Lakini kwenye Qur'ani neno dunia linavyotafsirika ndio hivi hivi tunavyotafsiri sisi. Hatuna tafsiri nyingine. Neno kondoo ndani ya Qur'ani, kondoo haina tafsiri nyingine zaidi ya kondoo huyu mnyama. Ndani ya Biblia neno kondoo laweza ikawa ni mtu. Sasa mnapokuambia ndani ya Biblia hiki kitu kitazame na kusudia lugha iliyotumika ina makusudio yake ndani ya Biblia na lugha ya Qur'ani na makusudio yake. Sasa ndani ya Qur'ani tunaposema watu tunakusudia mimi na wewe bila kujali mipaka. Lakini ndani ya Biblia inawezekana ikawa ni kaportion ka watu, kakusudiwa kama watu au taifa, ni kaeneo kadogo ka watu kakusudiwa kama taifa. Kwa hivyo hiyo ni lugha ya kibiblia ndio inayokusudia. Sasa ndani ya Qur'ani Mungu anasemaje? Wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, na hatujakutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa ni kiongozi kwa watu wote, bashiran, mwenye kutoa bishara, wa nadhira, na mwenye kutoa indhari, maonyo. Kwa hivyo yeye alipotajwa kafata linnas, kiongozi kwa watu wote, tafsiri ya Qur'ani haijawahi kutoa tafsiri watu wote ikakusudia jamii ndogo, haijawahi kutoa taifa ikakusudia kabila. Biblia inaweza ikamtaja mtu mmoja kama taifa. Biblia inaweza ikataja kondoo kama mnyama, kondoo kama binadamu. Qur'ani haina lugha ya namna hiyo. Ikitaja kondoo ni kondoo, ikitaja binadamu ni binadamu. Kwa hiyo Bible ina kitu kinaitwa metaphorical language, lugha ya mithali. Lazima uielewe hivyo. Ndio maana nikakukatalia kwamba wakati ukiona ulimwengu huku nyuma unaona kuna kipengele kinasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lazima uelewe sasa kwamba hili neno ulimwengu na hii kauli ya sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli vinatafsirika vipi ndani ya Biblia. Otherwise utaleta contradiction. Huku anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, huku anasema kwamba nimetumwa kwa ulimwengu au nimekuja kwa ulimwengu. Inakusudia nini? Hii inakusudia kwamba ulimwengu unaokusudiwa ni ule aliyotumwa kwake ambao ni wana wa Israeli. Sasa hapo lazima ujue muktadha wa maelezo ya kibiblia. Ndio nilichokusudia. Sikukusudia kwamba kila kitabu kinapotamka dunia lazima kiende sawa sawa na Biblia. Kila kitabu kikitamka kondoo lazima kiende na Biblia. Hapana, sikusema hivyo. Kila kitabu kina misingi yake. Sasa misingi ya Qur'ani kitamka watu wote ni watu wote. Dunia ni dunia.
Sawa. Sawa kabisa. Cha msingi tu tusipotee kwenye mada yetu kwamba kwa nini Waislamu hamfuati njia ya Kristo. Pale Kristo kwa njia ya mimi mmesema ni wa Israeli. Kristo anaposema yeye atawaletea hao mnaosema ambao alitumwa kwao, sasa anapowaambia hao ambao alitumwa kwao, nitawaletea msaidizi huyo Roho wa kweli, mnasema Roho wa kweli anaweza akawa mtume. Kwa hiyo Roho wa kweli pale ni Mtume Muhammad. Nikisema Mtume Muhammad hakutumwa kwa Waisraeli, tunasema alitumwa kwa ulimwengu mzima wakiwemo Waisraeli humo ndani. Basi tuangalie tu hata Mtume Muhammad mwenyewe. Hata basi hata tu asili. Tuseme sasa Mtume Muhammad yeye kile kizazi chake kile sasa ndo anazaliwa bado mtoto mdogo. Maana yake walikuwa Wakristo, walikuwa wanamfuata Yesu
Kwenye eneo alilozaliwa Mtume Muhammad
Sio hata eneo basi. Kwa kipindi hicho sasa tuseme Yesu alikuwa ametumwa kwa hao wa Israeli, hayo mataifa 12 ya Waisraeli. Mtume alikuwa ni mmoja kati ya kwenye hilo mataifa 12. Hakuwa kati ya mmoja.
Waisraeli ni makabila 12.
Sawa.
Mtume Muhammad hakutokea kwenye kabila lolote la wana wa Israeli.
Waisraeli.
Sawa.
Sawa. Sasa hapo hapo kwanza. Hakutoka huko. Je, pale kipindi anazaliwa sasa walikuwa wanamfuata Yesu? Tuseme yeye alivyozaliwa ndo alivyokuwa akaja akapewa utume, basi sasa ndio inatakiwa tugeuke tuanze kumfuata yeye. Yeye kipindi amezaliwa walikuwa wanamfuata Yesu?
Watu gani sasa unakusudia?
Watu wote
Duniani? Hapana, sio Duniani kulikuwa na dini nyingi.
walikuwa wanamfuata nani? Tatizo sio dini, yani nani sasa walikuwa wanamfuata?
Ukisikia kuna dini nyingi, wako viongozi wa dini wanaofuatwa kwenye hizo dini.
Tofauti na Yesu, nani mwingine alikuwa anafuata?
Kipindi yeye Mtume Muhammad anazaliwa.
Unakusudia duniani, si ndio?
Ndio, duniani.
Kulikuweko na Buddha, kulikuweko na akina Krishna India, kulikuweko na Zoroaster Irani, kulikuweko na Musa nafuatwa kwa Wayahudi alipozaliwa Yesu. Unajua kwamba kuna watu katika ardhi aliyozaliwa Yesu walikuwa wamfuati Yesu, si unafahamu?
Najua kabisa.
Walikuwa wanamfuata nani?
Kuna wengine walikuwa bado wanamfuata Musa.
Sasa tunaona kuna watu walikuwa wanafuata dini mbalimbali. Sio Yesu tu ndio alikuwa anafuatwa, kulikuwa kunafuatwa watu mbalimbali. Confucius, Taoism, zilikuwa zinafuatwa ni itikadi zimo. Katika dini za kale kabisa, Hinduism zaidi ya miaka 5,000 imo duniani.
Katika ardhi ya Mtume kabisa, sasa eneo lake.
Mtume Muhammad kulikuwa na wapagani waabudia miungu ya kipagani, ndio asilimia kubwa, na jamii kidogo ya Wayahudi na Wakristo wa kuokoteza okoteza waliokuwa wanakuja kwa biashara na kuondoka.
Mtume Muhammad yeye alikuwa mpagani.
Ili uwe mpagani lazima ufanye ibada za kipagani.
Lazima ufanye ibada za kipagani.
Yani ili uwe na mwelekeo wa dini lazima uwe umejifungamanisha na ile itikadi fulani.
Ufanye vile unavyofanya wanavyofanya wenzako. Lakini tunakuja kuona ndio.
Sasa kwanza kabla ya kuja kuona, wewe ungeuliza sasa mtume alikuwa na itikadi gani kama hakuwa mpagani? Ndio swali ambalo lipaswa kuuliza.
Ndio, kwa sawa kabisa. Alikuwa na itikadi ipi?
Sasa hilo ndio nataka nikufundishe.
Sawa.
Asili ya mwanadamu yoyote akizaliwa kwa mujibu wa Uislamu anazaliwa na nature ya Uislamu.
Ndio.
Una Qur'ani hapo?
Hapana.
Na kusomea kwenye aya.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anasema fa akimi wajhaka lidini hanifa.
Kwa hiyo unanisomea kwenye Qur'ani.
Sura ya 30 ya 30 ndio.
Okay.
Si ndio kitabu ambacho sasa kinafundisha hilo fundisho ambalo nilipaswa nilielekeze kwako kwamba kama Mtume Muhammad hakuwa anafuata upagani, alikuwa anafuata itikadi gani?
Ndio.
Kila mtu anapozaliwa anazaliwa katika dini ya Uislamu kwa mujibu wa Qur'an.
Ndio.
Sura ya 30 aya 30, elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu. Dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbile la mwanadamu.
Okay.
Sijui maana, lakini kwa hiyo kila kiumbe akizaliwa anazaliwa katika umbo gani? Kwa mujibu wa Qur'ani la Kiislamu.
Anakuwa Muislamu.
Sisi hatuamini kwamba ni Mtume Muhammad tu alikuwa Muislamu, tuamini manabii wote walikuwa ni Waislamu, ikiwemo hata huyo Yesu mwenyewe.
Hata hao wa Hinduism.
Hinduism wao walikuwa na misingi yao mingine. Kimaumbile wana Uislamu ndani yao. Kiitikadi, kiakili na kiufuasi wana itikadi zao nyingine.
Ngoja hapo hapo, ngoja hapo hapo mwalimu. Kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa Muislamu. Kabisa anakuwa ni Muislamu. Muislamu anakuaje sasa? Yaani inakuwaje mtu azaliwe awe Muislamu na hapo hapo tena mtu tuje tuone hivyo kama mnavyosema Confucius, sijui Buddhism, sijui ni yaani huyu inakujaje na mtu alizaliwa ni Muislamu?
Kufundisha kitu kimoja.
Sawa.
Uislamu ni dini ya kimaumbile na ni dini ya kiwahai, ya kimafundisho.
Mtu anajijuaje mimi ni Muislamu?
Ngoja nitakufundisha sasa. Ni dini ya kimaumbile na ni dini ya kiufunuo, ya kimafundisho.
Sawa.
Sawa? Mwanadamu yoyote anapozaliwa, wewe unavyoelewa, anakuja duniani na itikadi?
Hana itikadi.
Hana itikadi.
Ndio.
Mwanadamu akizaliwa anamjua Mungu?
Hamjui.
Hamjui Mungu.
Hajui.
Haya. Mwanadamu anapozaliwa anajua sanamu?
Hajui.
Hajui.
Ndio.
Haya. Sasa huyu mwanadamu kama unasema vitu hivi vyote havijui, kwa sheria ya dini ya Kiislamu mwanadamu anakuja akiwa ana kipengele kidogo cha kumjua muumba wake.
Okay.
Sawa? Kwa kumjua nani? Muumba wake. Kitu ambacho atashindwa kukielewa katika kumjua muumba wake ni namna gani ya kumtii.
Okay. Sawa.
Ngoja nikupe mfano ili unielewe, usiende haraka.
Sawa. Lakini kumbuka hapo tutakuja tunaro mpaka tuone Mtume Muhammad alikuwa anafanyeje ili awe ni Muislamu.
Ndio nitakueleza.
Sawa.
Ukishaelewa tu ili nadhani utakuwa umeelewa vizuri.
Sawa.
Wanataaluma wametueleza jambo lifuatalo kwamba mwanadamu, hawa ni wanataaluma saikolojia na masuala ya akili ya mwanadamu. Kabla ya kwenda kwenye Qur'ani, mwanadamu yoyote anapozaliwa anakuwa ni kiumbe mtupu, tabula rasa, kiumbe mtupu, hana kitu. Lakini huyu kiumbe anapokuwa kitaaluma, kwa mujibu wa research zilizofanywa, anapokuwa kadiri anavyosogea mbele, hufikiria kwamba yeye ni kiumbe na anafikiri yuko muumba. Hufikiria kwamba yeye ni kiumbe na anafikiri kwamba yuko muumba, bila kujali atamfahamu kiusawasawa muumba wake au atashindwa kumfahamu kiusawasawa. Lakini kila mwanadamu ana itikadi hiyo kwamba kuna wakati akifikia anajitafsiri yeye ni kiumbe na anatafsiri kwamba yuko aliyemleta humu duniani. Na kwa taaluma hiyo iliyofanywa ndio ikaibua majibu kwamba ulimwenguni kote jamii za asili zilikuwa zinaamini yupo Mungu bila kujali mmoja au wengi, lakini notion au fikra ya Mungu ilikuwepo. Na jamii hizo zinazoamini Mungu yupo zimeachana. Mexico Brazili, sijui Misri, sijui China, ni maeneo mbalimbali yamefanyaje? Yameachana. Lakini kila jamii unayoikuta ndani yake kuna itikadi ya Mungu, watu wanaabudu bila kujali ni sahihi au sio sahihi, wawe wanaabudu.
Sio lazima wanaabudu.
Sasa hiki kitu cha kusema kwa nini kila jamii bila kujali zimeachana kwa umbali kiwango gani, kwa nini kila jamii ina msingi wa kuabudu? Taaluma ndio ikaonyesha kwamba kiasili kila mwanadamu anapozaliwa kuna umri akifika anaweza kujitenganisha kwamba mimi ni kiumbe na yupo aliyeumba. Ndio maana jamii zote zimekuwa na notion ya kuwepo kwa nani? Kwa muumba. Sijui umeelewa. Lakini sasa ikiwa jamii imekuwa na notion ya kuwepo kwa muumba, kuna jamii inayofunukiwa mapema na kuelewa kwamba kama yuko muumba lazima atakuwa ni mmoja, hana mshirika. Sasa hizo ni jamii ambazo zinatumia uwezo mkubwa wao wa maarifa na vipaji walivyopewa na Mwenyezi Mungu. Au la, ni mtu aliyeandaliwa rasmi kuja kuwa mtu fulani kama nabii. Sijui umeelewa. Lakini kwa hivyo ukisikia Nuhu amekuja mpaka ametengeneza safina, si kwamba Nuhu alizaliwa katikati ya wacha Mungu. Alizaliwa katikati ya nini? Waovu. Lakini kwa nini yeye ameweza kugundua kwamba hili si sawa na hili ni sawa? Alianza kugundua kwa kuwa tayari ameshaandaliwa. Sawa? Kwa hivyo wale walioandaliwa huwa wanajitambua mapema kwa sababu wao ni msingi wa uokovu kwa watu wengine. Sasa wakisha kuwa wamejitambua, baadaye Mwenyezi Mungu huwaongezea nguvu ya kuwapa ufunuo wa hai. Sasa ndipo wanapotawadhishwa sasa kuwa ni mitume rasmi.
Sawa.
Sijui lakini kwa hivyo nabii yoyote anapozaliwa, hata kabla hajafikia uwezo wa kutenganisha jema na baya, tayari anajitambua kwamba mimi napaswa niishi katika maisha haya na nisiishi katika maisha haya. Huyo ni nabii. Sasa kwa nini anaweza kujitambua? Kwa sababu kwanza kuna msingi wa nature ya dini katika maisha yake, kisha kuna kuja msingi wa kwamba yeye ni mchaguliwa. Sasa atakapokuja kupata akili vizuri, ndo anakuja kutimilizwa na sheria. Kwa hiyo msingi wa asili ni jambo la kwanza, msingi wa kuteuliwa jambo la pili, msingi wa tatu ni kupewa mafundisho. Kwa msingi huo Nabii Muhammad ni Muislamu kwa msingi wa asili, ni Muislamu kwa kuchaguliwa, kwa sababu tayari kesha andaliwa. Hakuna jambo linalofanyika humu duniani kwa bahati nasibu, mambo yote yamepangwa na Mungu. Amechaguliwa. Kwa hivyo kabla hajapewa wahai au ufunuo, tayari ana utambuzi wa kuelewa tofauti ya yeye na watu wengine wanaofanya ibada. Hivyo ndivyo inavyokuwa kwa manabii wote. Ibrahim amezaliwa kwenye ardhi ya waabudu masanamu, lakini yeye hakuabudia masanamu. Je, alifundishwa na baba yake kwamba masanamu ni makosa? Hapana. Kwa nini alijua kwamba masanamu hayafai? Kwa sababu tayari huyu ni mchaguliwa, amekuwa elected, amechaguliwa tayari, ni chosen one, mtu aliyeteuliwa tayari kwamba wewe utakwenda kuwa kitu fulani au mtu fulani duniani. Kwa hivyo hawa wanaepushwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo manabii hawapiti kwenye maovu tangu wakiwa wadogo. Ndio asili ya manabii. Kwa sababu gani? Wana msingi wa kwanza wa dini ambao ni umbo la kila binadamu, wana msingi wa pili wa kuchaguliwa na Mungu kabla ya kuzaliwa, na wana msingi wa tatu unakuja kuupata mbeleni baada ya kupata akili, ni ufunuo au wahai.
Sawa. Sasa hapo hapo Uislamu una misingi yake. Kama unavyosema hivyo kwamba nabii anakuwa anajua. Je, Mtume Muhammad naye alikuwa anayajua hayo? Alikuwa anaujua Uislamu? Alikuwa anafanya kitu chochote kinachohusiana na Uislamu? Alikuwa anamwabudia Mwenyezi Mungu?
Asante sana.
Kabla, yani nazungumzia hapo kabla hajapewa utume, kabla hajashushwa hiyo wawa hai. Kumbuka yeye kashaandaliwa. Kwa mfano tunaona Yesu yeye tangu mdogo kuna harakati fulani zilikuwa zinafanyika zinaonyesha. Musa tangu mdogo tunaona kuna harakati fulani zilikuwa zinafanyisha zinamuonyesha kwamba huyu atakuwa nabii. Huyu mtume kuna vitu vyote alivyokuwa anavifanya vinavyoonyesha kwamba inawezekana huyu hata anaujua tu Uislamu hata kwa mbali, labda hata anauhisi basi, hata kama hatambui neno Islam lakini anahisi ndani yake.
Asante sana. Cha kwanza katika asili ya, kabla ya kujibu kwamba ndio alikuwa anajua ama hajui, katika asili ya dhambi, yani ili utafsiri dhambi, baina ya kufanya na kutokufanya, kipi kinampelekea mtu kwenye dhambi?
Kufanya dhambi
Kwa hivyo mtu asipofanya ameepuka na nini?
na dhambi.
Kwa hivyo hata kama hajaanza kuabudu, lakini kwanza asifanye nini?
Dhambi. Okay.
Kwa hivyo asili ya nabii anapokuja, hata kabla hajaanza kuabudu, anacholindwa nacho kwanza asifanye nini? Dhambi. Kwa sababu ibada ni kitu kinahitaji muongozo. Ibada ni kama kujenga. Ngoja nikupe mfano mdogo. Hivi unavyodhani kati ya kufanya ibada na kutokufanya ibada au kufanya madhambi, kipi chepesi?
Chepesi zaidi kufanya dhambi.
Umeona sasa? Sasa hii nyepesi ndio anazuiwa kwanza nabii kwamba asifanye, kwa sababu ni rahisi mtu kukosea kuliko kufanya mema. Ni rahisi mtu kufanya maovu kuliko kufanya nini? Mema. Sasa kiwango tu cha kuto kufanya maovu yeye amezuiwa, huo ndio msingi wa kwamba tayari ana njia njema ya kuelekea kwenye nini? Kwenye makusudio. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu anapozaliwa katika Uislamu kuanzia akiwa mchanga mpaka anabalehe, kipindi kile chote. Sasa hapo tunaongelea mtu asiyekuwa nabii. Makosa yake hayaingizwi kwenye orodha ya wakosaji. Akiwa akili zake hazijafanyaje? Hazijatimia, haingizwi kwa nani? Kwa wakosaji, mpaka akili zake zifanyaje? Zitimie. Sasa akili zikitimia, kabla hajafanya maovu akapata mwongozo, maana yake huyu atakuwa ameepukana nini? Na madhambi. Sijui maana. Lakini sasa tukija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ibada alianza kufanya kwa kutafakari. Ukisoma sasa, hiyo ni historia, kwa sababu Qur'ani haijabeba historia ya maisha ya Mtume Muhammad. Qur'ani ni sheria. Yaani leo hii ukisema Rais Samia au Magufuli uikute historia yake kwenye katiba ya nchi, utakuwa unashangaza. Sijui lakini. Kwa hiyo lazima uende kwenye vitabu vya historia ukute historia sasa ya rais fulani, rais fulani kwenye nchi yetu. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hata kama kuna historia zinaelezwa ndogo ndogo, kwa sababu kitabu kile ni msingi, ni supreme law, ni sheria kuu. Kwa hivyo hasa hasa haidili masuala ya kuelezea biography za watu, haidili sana mambo haya. Hata kama inaeleza, lengo lake ni ili kumtengenezea mtu aelewe kwamba sheria hii kusudi lake ni nini. Ni sawa na kusema kwamba hata ukienda mahakama kuu kule unaweza ukaambiwa unashtakiwa kosa lako hili linahukumiwa kwa kifungu hiki ambacho kiliwahi kutolea hukumu kesi iliyopita. Sasa zile ni quotation, lakini kusudi lake sio kuelezea ile kesi yote ya mtu yule na maisha yake na kadhalika. Kunachukuliwa tukio tu, ni mfano nakupa. Sasa sheria haikuja kwa ajili ya kutaja sana historia. Sheria kama itataja historia ni kidogo sana. Lengo lake ni kuongoza misingi ile ya sheria ili watu wapate mwongozo. Sasa kwa Mtume Muhammad yako maisha machache sana unaweza ukayapata ndani ya Qur'ani yahusuyo Mtume Muhammad, mambo machache.
Sawa.
Lakini mambo mengi utakwenda kwenye vitabu vya historia kuhusu Mtume.
Sira na hadithi.
Kumbe unaelewa sira na hadithi. Tena sasa zaidi ni sira, kwa sababu hata hizo hadithi bado kuna mambo mengine ambayo mafundisho ya Mtume kuhusu Mungu zaidi. Unakwenda sana kwenye sira ndio utakutana habari za Mtume Muhammad na maisha yake. Aidha kuhusu historia ya Mtume Muhammad, je, kabla ya kupewa utume alikuwa na maisha gani?
Ndio.
Historia sasa ndio inatueleza kwenye hayo masuala ya sira na tarehe kwamba Mtume alijitenga na maisha ya kuabudia masanamu, kiwango ambacho sura ya 96 aya ya kwanza ndani ya Qur'ani, wakati inamshukia Mtume kwa mara ya kwanza, alikuwa katika Jabal Hira akifanyaje? Akimwomba Mwenyezi Mungu mwongozo.
Yeah?
Sijui lakini akimwomba Mwenyezi Mungu nini? Mwongozo. Sasa ukisikia mtu anaomba mwongozo maana yake nini? Anatambua wayafanyayo wenzake ni makosa. Ndio maana nikakwambia nabii lazima awe tayari ameteuliwa kabla ya kupewa hizo sheria. Ana ile self knowledge, self understanding, anajielewa kwanza kabla ya kuaminiwa na Mungu. Lazima yeye mwenyewe ajitambue.
Sawa. Mtume Muhammad anaenda kupewa utume pangoni kama unavyosema, aliamua kujitenga mwenyewe na kuomba anakwenda kuomba huo mwongozo. Ana miaka 40, maana yake alianza kujitenga anasema miaka 38, miaka 40 anakuja anapewa utume. Huku nyuma kote yeye tangu mdogo nafikiri miaka 25 alikuwa tayari ameoa. Alimuoa mwanamke ambaye sio Muislamu, maana yake mwabudia masanamu. Huyu ni mtume wa Mungu kweli, anaenda kuwa na mahusiano ya kindoa na mtu ambaye sio Muislamu. Na tunaona, na kama mtume mwenyewe alifanikiwa kufanya hivyo, tunakuja kuona kwamba Waislamu wa leo anakuambia kabisa Muislamu hawezi kuwa Mkristo au mtu yote mpagani au mtu ambaye sio Muislamu hawezi kuwa na ndoa.
Kabla ya kuangalia kwamba mtu huyo Bibi Khadija ambaye ni mke wa kwanza alikuwa anaabudia masanamu ama haabudii masanamu, kabla ya kuangalia hilo, kwanza uelewe sio lazima mke wa nabii asiwe na makosa. Na hapa siongelei kwamba Bibi Khadija alikuwa na makosa, lakini sio lazima mke wa nabii asiwe na makosa. Mwovu. Sijui lakini. Kwa hivyo jukumu la nabii mke wake ni jukumu la mke wake, sio jukumu la nabii kwamba lazima nabii mke wake naye awe kama nabii.
Sawa.
Sasa ukija sasa kwa Bibi Khadija, je, yeye alikuwa mwabudia masanamu au hakuwa mwabudia masanamu? Hicho ni kipengele kingine, kwa sababu Bibi Khadija ana mafungamano na watu wa Ahl Kitab ikiwemo Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nawfal hakuwa mwabudu masanamu. Kwa hiyo ni wazi Bibi Hadija alikulia kwenye familia inayotambua sheria za Mungu.
Yeye huyo Waraka na Bi Hadija walikuwa wanamtambua Mungu kwa dini zipi? Kwa sababu amesema dini zilikuwepo nje.
Aha, mafundisho ya Nabii Isa. Sisi tumeshasema kwamba mafundisho ya Nabii Isa
Wa kitabu hao ndo Wakristo maana yake.
na
Au watu wa kitabu ndo watu wa Kristo.
watu wa Ahl Kitabi ni wale waliomfuata Nabii Isa alayhi salatu wasalam.
Okay.
Katika wale waliomfuata Nabii Isa wako makundi haya mawili. Kuna makundi yaliyokuwa na haki ya kumfuata Nabii Isa na kuna makundi yaliyokuja kuiga kumfuata Nabii Isa.
Kumfuata.
Makundi yaliyokuja kuiga kumfuata Nabii Isa ni wale wasiokuwa wa Israeli, wao wakajinasibisha na Nabii Isa ingawaje wao sio nini? Sio wa Israeli.
Ndio kama Waraka na huyo Bi Hadija.
Ni kama Sawaraka au kama yule mwanamke Mkanayo.
Na hata huyo Bi Hadija naye kwa sababu hakuwa Mwisraeli.
Bibi Hadija haisemi moja kwa moja kwamba alikuwa Mkristo au la, ila wajomba zake ana mafungamano.
Alikuwa na mafungamano.
Kwa hivyo watu wakishakuwa na mafungamano kuna vitu lazima wanavifahamu. Sasa haijalishi labda alikuwa anafanya au hafanyi. Aidha akiwa anafanya, akiwa alikuwa anafanya, hilo ni jambo lingine, kwa sababu kuwa na mke wa nabii hakukufanyi wewe usiabudie sanamu. Mimi sina historia kwamba alikuwa anaabudia masanamu, ila kama alikuwa anafanya, hilo ni jambo lingine, kwa sababu si lazima mke wa nabii asiabudie au asifanye makosa, kwa sababu Mtume Muhammad pale na maswahaba kibao walikuwa ni waabudia masanamu, na baadaye wakaacha kuabudia masanamu wakawa watu wema. Kwa hivyo wale ni watu wa kuokolewa. Huyu anayeokoa wa kuongoza ndiye anayepaswa kuwa mwema kuanzia mwanzo. Sijui umenipata lakini.
Sawa, sasa tunakuja kuangalia jinsi mtume alivyopewa utume. Tunaweka gani kama mtume alipewa utume na Mungu? Kwa sababu yeye tunasema ndo alipewa ile Qur'ani. Yaani tunaweka gani kama ile Qur'ani yenyewe ndio kwanza alikuwa maneno ya Mungu pale tu anapopewa utume? Tuzungumzie labda hapo hapo, tuzungumzie zile process za kupewa utume. Zinaonyesha kweli huyu ni Mungu kweli, utendaji wake. Kwa mfano nikianzia na Jibrili mwenyewe. Alienda kumbana Mtume Muhammad. Malaika anaweza kaanza kumbana binadamu?
Swali zuri sana kwamba Jibrili alikwenda kumbana Mtume Muhammad. Na nadhani umesoma vizuri hiyo habari. Wakati anambana anamwambiaje?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini ninachojua tu baada ya pale mtume alitoka akamwambia mimi ni Jibrili, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri hivyo, sikumbuki vizuri, lakini najua kabisa maneno hayo yaliongelewa.
Sawa. Sasa nataka nikwambie kuhusiana na malaika Jibrili au nabii kubanwa. Nabii anaweza kabanwa ndio.
Nazungumzia malaika.
Si ndio manabii anabanwa?
Malaika kumbana, yani asili ya malaika kwa matendo yote ambayo tunajua malaika walivyokuwa wanafanya. Malaika katika kitu ambacho yani kina msuguano na binadamu. Malaika, nakumbuka kuna mtu mmoja ndani ya Bible ambaye alipigana na malaika Mikaeli kama sikosei, anaitwa malaika Mikaeli. Alipigana naye mpaka akamshinda yule malaika, alafu akasema wewe sijui nimekubariki kwa sababu umeshindana na Mungu na umemshinda. Ndio huyo tu. Wengine wote naona utendaji wao upo tofauti sana na Jibril, kwamba anaweza kaenda kwa fujo kama alivyomfanyia mtume.
Sasa nataka nikuulize, wewe unakubali kwamba Yakobo ni malaika alipigana naye yule, si ndio? Kama Yakobo alipigana na malaika, kwa hiyo unakubali kwamba malaika anaweza kumenyana na binadamu au ukubali? Kwa andiko hilo hilo unakubali inawezekana au haiwezekani?
Yaani nachoona ni mwanadamu anaweza kushindana na malaika, ila sio malaika aende kumfanyia chochote ambacho kinaonekana ni kama kumtesa, yani kumbana vile mwanadamu, malaika aende.
Ngoja nikuulize, kabla ya Yakobo kuliwahi kutokea tukio kama hilo?
Sikumbuki, sinasimama.
Na baada yake kuliwahi kutokea tukio kama hilo?
Labda kama tukio litafuata ndio hilo mtasema la kwenu.
Aha, sasa tunakubali kwamba si kila tukio linalokutokea wewe lazima liwe na mfano nyuma.
Ndio.
Sijui umeelewa, lakini sio kila tukio linalomtokea nabii lazima liwe na mfano.
Nyuma.
Kama inatakiwa liwe na mfano nyuma, lazima Yakobo nawe awe na mfano kama ule nyuma yake. Sijui umeelewa, lakini kwa hivyo comparison ya kusema jambo hili lazima lifanyike huko nyuma. Sasa lazima kabla ya kuja kumjadili Mtume Muhammad na swala hilo, kwa sababu wewe umemtaja malaika.
Ndio Jibril.
Kule kwa Yakobo umemtaja malaika.
Malaika.
Ingawaje kwenye Biblia, hebu tusomee 24:32 Mwanzo.
24:32 Mwanzo. Sawa. Anasema hivi 32, na mtu yule akaingia katika nyumba akawafungua.
32:24, hebu sema 32.
32:24. Sawa. 32:24 anasema hivi. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Sasa Yakobo alishindana na nani hapo?
Na Mungu na watu. Maana malaika.
Wewe umeniambia kashindana na nani?
Malaika.
Sasa wewe neno malaika umelitoa wapi?
Si hapa alikuwa anapigana naye.
Ndio nataka neno malaika Mikaeli umelitoa wapi hapo?
Basi labda nimekosea mimi, lakini ninachojua alikuwa anashindana na malaika.
Lakini baba imeandikwa nini hapo sasa?
Hapa anaonekana alishinda, kuna mtu alikuwa anashindana naye.
Ambaye ni nani?
Mwishoni anasema ni Mungu.
Sasa ulishawahi kuona tukio kama hilo mwanadamu akashindana na Mungu?
Hapana.
Limetokea kwa nani?
Kwa Yakobo.
Umeelewa? Lakini sasa si kila jambo lazima liwe na mfano nyuma.
Sawa.
Sasa mimi kama kuna jambo la kutilia mashaka ingekuwa ni hili. Kwa sababu kuhusu malaika labda anaweza akaja akafanya hivyo, kwa sababu malaika ana kitu kinaitwa tadakhul na tashakul. Tashakul ile kujibadili umbo. Inawezekana ndani ya Qur'ani mara nyingi malaika wamekuja wakiwa wamevaa maumbo ya binadamu. Lakini hoja inakuja, je, Mungu naye sasa kuja kupigana huku duniani inakuwaje? Hayo ndio mambo sasa ya kujihoji zaidi. Sio ila malaika.
Sawa, tuendelee la Jibrili. Tuna yani uhakika kabisa kwamba huyu ni amepewa huu utume na Mungu. Tuanze kwanza jinsi gani alivyopewa, tutaendelea kuhusiana na vitu alivyoanza kuvifanya.
Utaalamu unaeleza kwamba kile kilichozungumziwa kwanza ndio kichukuliwe. Kama amezungumza mimi ni Jibrili, tuchukue ni Jibrili.
Ndio. Sawa.
Wewe ni mtume, tuchukue ni mtume. Kisha wewe sasa ukishaona Jibrili na mtume wamekuwa pamoja, doubt kwamba yule hakuwa Jibrili bali alikuwa fulani. Yani ili wewe usiseme sasa, ili wewe sasa uwe na haki kusema hakuwa Jibrili bali alikuwa fulani. Ndio nitakusikiliza sasa, ulete hizo data kwamba una data hizi nazosema hakuwa Jibrili ila alikuwa ni mtume. Aidha swala matukio yaliyofanyika pale kwamba alimshika kisha akamwambia ikra, asoma, ukashangaa mbona hakufanyika mambo kama hayo. Nikakwambia vitu kama hivyo si lazima kila linalofanyika liwe na mfano wake nyuma, na haujajua ni kwa sababu gani mpaka kafanywa vile. Haujajua kwanza kwa nini mpaka kafanywa vile, lakini kabla tu hatujajua kwamba kwa nini iwe vile, cha msingi kwanza ukitia doubt kwamba inawezekana mtume hakutokewa na Jibrili. Mimi nasema maandiko haya umeyanukuu tena wewe mwenyewe, alikuja Jibrili alafu akaja mtume, mtume akaambia wewe ni mtume wa Mungu na Jibrili.
Ndio.
Haya ndio maandiko tuliyokuwa nayo. Sasa wewe ili usudi useme kwamba una haki kusema si kweli, lazima uje kwanza na maelezo mengine sasa kwamba ushahidi wangu huu hapa, huyu hakuwa Jibrili, alikuwa mtu fulani au kiumbe fulani. Alafu ndio tujaribu.
Wasiwasi wangu ni kama wasiwasi wa mtume. Mtume naye alikuwa na wasiwasi, pamoja na kwamba alikuwa ameshaambiwa hayo yote. Alipofika kwa mkewe, kuna ile hadithi nafikiri ya wakeze mtume, anasema yeye anajihofia nafsi yake kuchezewa na mashetani, lakini anaanza kupewa moyo na Bi Khadija kwamba mimi naona wewe huwezi kuchezewa, na nachoona ni kwamba wewe umeshakuwa mtume wa Mungu kutokana na yale aliyohadithiwa yeye.
Ndio.
Ila yeye mtume naye ana wasiwasi kama huu ambao ninao mimi, kwamba inawezekana kweli yule atakuwa ametumwa na Mungu. Ndio maana kwamba anajihofia nafsi yake kuchezewa na mashetani, shetani sijui atamlagai au akamzuga. Tunakuja kuona huyo Waraka baadaye naye anakuja kumthibitisha kwamba hapana, yule aliyemtokea mwambie, nafikiri yeye hakumtaja Jibrili, alitaja jina lingine, lakini mwambie tayari hapo ameshakuwa mtume. Yaani wao wanachoona ni sahihi kuliko.
Hebu tusomee 2:92 Qur'an. Unayo?
Sina Qur'ani, ila kwenye hadithi ndio nafikiri zipo hizi hayo mambo.
Mimi naelewa hicho kitu unachokiongelea kuhusu wasiwasi, lakini hoja ya wasiwasi tutakuja kuijibu baadaye.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini tupate Qur'ani inachokisema katika sura ya pili aya ya 92. Tunaisoma 97.
Ndio.
Kul man kana aduwa li Jibrila, sema waambie yule atakayekuwa ni adui wa Jibrili, fa innahu, hakika huyo Jibrili, nazzalahu ala kalbika, aliishusha Qur'ani katika moyo wako, biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, musaddika lima baina yadaihi, Qur'ani inayosadikisha yaliyotangulia kabla yake, wa huda wa bushra lilmu'minin, nayo ni mwongozo na ni bishara kwa wenye kuamini. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya 97 inatuonyesha kwamba aliyeileta Qur'ani kwa Mtume Muhammad ni nani? Ni Jibrili. Sasa hoja ikiwa ni mashaka, hofu, wasiwasi, hilo lazima litokee. Hilo lazima litokee. Kwa nini litokee? Ukisoma, kwa sababu umesoma nje ya Qur'ani hayo maelezo.
Kabisa, yes.
Sasa na mimi nitakusomea nje ya Qur'ani hayo maelezo. Ukisoma kwenye tafsiri kama ya Qurtubi, Jibrili ndio kiumbe aliyejitokeza kwa Mtume Muhammad kwa umbo lake live.
Okay.
Anapotokea Jibrili kwenda kwa manabii huwa anavaa sura ya binadamu. Na hiyo ndio kawaida pia malaika wanapokuja kwa watu huvaa sura za nani?
Za wanadamu. Umenielewa? Lakini Jibrili alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza pale kwenye Jabal Hira, hakuja katika sura ya binadamu, alikuja katika sura ya umbo la malaika lenyewe, bila tashakul, bila kubadili umbo.
Okay.
Sasa kwa mtu ambaye anaona kiumbe ambacho hajapatapo kukiona kabla, lazima awe na nini?
Na mashaka.
Na mashaka Kwa hiyo kilichomtia mashaka Mtume Muhammad ni nini?
kabisa.
Ni kule kuona kiumbe ambacho hajawahi kukiona hata kabla. Hajawahi kukiona kiumbe cha namna hiyo kabla, ndio kilichomtia mashaka. Na Mwenyezi Mungu alimjalia Mtume Muhammad kamuona Jibrili kwa umbo lake mara ngapi? Mara mbili, kwa mujibu sasa wa Qur'ani. Mara ngapi? Mara mbili. Hakuna nabii kabla na baada, au tuseme kabla, maana hakuna baada ya mtume, kabla ya Mtume Muhammad ambaye alipata kumuona malaika Jibrili kwa umbo lake isipokuwa Mtume Muhammad. Sasa Qur'ani sura ya 53, ngoja tuisome ili uelewe kilichokuwa kinamtia mashaka mtume ni nini. 53 Qur'ani. Tuanzie hapa 11. Asema ma kadhaba alfuadu maraa, moyo wa Mtume Muhammad haukukadhibisha kwa yale uliyoyaona.
Okay.
Hii ni safari ya Miraji. Nadhani wewe sio mgeni wa mambo haya kwamba mtume alikuwa na safari ya kwenda mbinguni. Nadhani kwa sababu unahoji Waislamu ulishawahi kuisikia. Lakini kama hujaisikia, mtume alikwenda mbinguni, na katika hayo aliyoyaona mojawapo ni kumuona Jibrili. Katika maisha ya huko alipokuwa, anasema makadhabal fuadu maraa, moyo wake haukukadhibisha yale uliyoyaona. Unaona? Halafu katika aya ya 13, maana niende haraka, wale kadra ahu nazalatan ukhra, alimuona Jibrili kwa mara nyingine. Kwa mara Ehe.
ya pili sasa.
Sasa kwa hiyo kumbe Jibrili alipata kuonekana mara ya kwanza. Mara ya kwanza ni wapi? Kule pangoni. Mara ya pili ni wapi? Ni kule mbinguni. Inda sidratil muntaha, katika ule wa mti wa Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, ambapo mbele yake kulikuwa na jannatul ma'wa. Sasa mahala alipomuona Mtume Muhammad Jibrili, Qur'an nasema moyo wake haukukadhibisha, haukutilia mashaka, kwa maana kwa mara nyingine alipomuona moyo wake ulikuwa umetulia. Hii ina maana gani? Kwa maana ya kwamba mara ya kwanza alipomuona moyo wake ulipatwa na nini? Na kuchanganyikiwa, kwa sababu ndio mara ya kwanza. Alipomuona mara ya pili mtume hakupatwa na nini? Na mashaka. Kwa hivyo yeye kilichokuwa kinamtia mashaka kule ni kumuona kiumbe ambaye hajapatapo kumuona. Sasa yeye alipomuona kiumbe ambaye hajapatapo kumuona, anakuja kwa mkewe anamwambia, nimeona vitu vya ajabu, inawezekana ni mashetani. Mkewe akamwambia, hapana, watu wenye mashetani wana sifa. Sifa zao za kwanza ni uovu. Ukiona watu waovu waovu ndio wanachezewaga na mashetani.
Okay.
Lakini wewe hujapata kuwa na sifa hizi. Sasa hili jambo litakuwaje? Subiri. Akaenda kwa Waraka bin Naufal. Na kwa nini aende kwa Waraka bin Naufal? Innahu alimu min bani Israili au min ahli kitab, ni mwanachuoni katika watu wa ahli kitab, mtu anayejua vitabu vya nyuma vilihabarisha kuja kwa Mtume Muhammad. Kwa sababu Qur'ani sura ya 13:43, wayakulu alladhina kafaru lasta mursala kul kafa billahi shahida baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume, lakini waambie Mungu anatosha kuwa shahidi kwamba mimi ni mtume baina yangu mimi na nyie na wale wenye elimu. Kwa hivyo wanaotambua Muhammad ni mtume ni Mungu na watu wasomi. Sasa mtu mwenye elimu kama Waraka anajua kuna habari zimetabiriwa huko nyuma, zimebashiriwa kuhusu Muhammad. Alipoelezwa zile taarifa akasema hapana, taarifa za mtu kama huyu atakuwa ni nabii. Na haya ndio maisha ya Mtume Muhammad. Mara zote kila alipokutana watu wenye elimu ya kitabu, hakuna jambo alilomwambia zaidi ya kumwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bila ya kwamba watu hao kuwa na connection. Alisemwa hivyo wakati anatoka Taif, alipokutana kijana kutokea katika mji wa Nainawi, alikutana naye njiani. Baada ya mtume kukutana naye njiani, kijana yule akaelewa kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alikutana mwanachuoni katika mji wa Basra wakati anakwenda kufanya biashara huko ardhi ya Basra, katikati akakutana na Mtu katika wana wa Ahli Kitab akamwambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ziko alama ambazo wanavyuoni walizitambua kupitia Mtume Muhammad na akajua kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Waraka bin Naufal alielewa kwamba huyu ni mtume. Sifa ya vitu kama hivi vinapotokea ni mtume. Sasa anajuaje kwamba ni mtume? Yaani huyo Waraka bin Naufal anajuaje kwamba huyu lazima atakuwa ni mtume? Soma kitabu cha Mathayo 21 42 43.
Mathayo 21 mstari 22
42.
42. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma hayo maandiko? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu.
Nalo ni la ajabu machoni petu.
Nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Simama kidogo. Yesu anawaambia Waisraeli, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utapewa taifa Kwa hivyo kama kulikuwa na ufalme wa Mungu Israeli, ulitakiwa utoke kwa mujibu wa Yesu, alafu uende kwenye taifa Kwa hivyo waliosoma wanaelewa kwamba kuna wakati ufalme wa Mungu ulipaswa usimame ndani ya Israeli.
lingine. lingine.
Ufalme wa Mungu hatukusudii mamlaka za kijeshi, hatukusudii maraisi, hatukusudii wafalme kama unavyodhani. Mamlaka ya Mungu kupitia manabii wake.
Lakini Mtume Muhammad naye alikuwa ni kiongozi wa kiserikali, tuseme kipolitics hivi kawaida. Sasa alikuwa ni kiongozi mkubwa kabisa aliunganisha.
Sawa.
Tuseme ni kama emperor.
Sawa. Ukisema mtume alikuwa ni emperor, unakusudia kwamba alitumia sheria za kawaida za kibinadamu. Mtume hakutumia sheria za binadamu, alitumia sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sheria za Mungu zikitumika ndipo ufalme wa Mungu unapotangazwa. Sheria za binadamu zikitumika ndipo ufalme wa kibinadamu unapotangazwa. Kwa hivyo ukisema mtume alikuwa emperor, hapana, hakuwa emperor wala hakuwa na empire aliyoitengeneza ambayo ni ya kidunia. Yule alikuwa ni nabii na mamlaka ya ufalme au ya unabii wake ndio uliokuwa unaongoza kwa sheria za Mungu, kwa sababu yeye ni kiongozi aliyekuja kuongoza wanadamu katika maisha yao ya duniani na akhera. Sasa anapokuja kuongoza maisha duniani ni kiongozi wa kidunia, lakini kwenye Uislamu haitwi ni king kwa maana ya king kama yule anayepatikana kwenye empire, bali huyu anakuwa ni nabii. Akitoka nabii anayekuja ndani yake au nyuma yake ni halifa baada ya nabii. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna kitu hasa kinachotangazwa moja kwa moja kama empire. Kinachotangazwa ni khilafa, an-nubuwa wal khilafa, unabii na khilafa. Hivyo ndivyo
yule kiongozi wa juu kabisa kwani wao anaitwaje? Kama kwa mfano nchi yetu sisi tunaita rais. Yule kiongozi wa juu kabisa ambaye sehemu ile sisi tunasema inatawaliwa Kiislamu kwa sheria za Kiislamu, yule kiongozi wa juu anakuwa nani?
Kama atakuwa huyo kiongozi anapata wahai, anakuwa ni nabii na ule unakuwa ni utawala wa Kiislamu. Kama hapati wahai bali anafuata wahai ulioletwa na nabii, anakuwa ni khalifa au amiri.
Okay. Sawa.
Kwa hivyo anaweza akaitwa amiri au khalifa.
Sawa. Bado naendelea na dauti zangu kuhusiana kwa nini Waislamu bwana msimfuate Yesu Kristo, na alisema yeye ndio njia, umeniambia yule ni kwa Waisraeli. Tunakuja kuangalia basi huyu mtume ambaye unafuata. Sasa hivi tulikuwa kwenye jinsi gani alivyopokea utume na kwa nini alikuwa anaogopa na kwa nini alimfuata Waraka. Waraka amenipa kitu kingine kipya kwamba Waraka alifuatwa kwa sababu ni msomi anayezijua dalili za mtume mpya ajaye, ndio maana huyu alikuja kuthibitisha. Sawa, umenisaidia sana ili nilikuwa silijui. Naendelea sasa na huyu Mtume Muhammad. Tunaona Mtume Muhammad alipewa maneno ambayo tunasema yale maneno ni moja kwa moja ya Mwenyezi Mungu, sio ya Jibrili. Wala sio kwamba mtume alifika kawa anawaambia watu. Lakini tunaona pale katika ndani ya hiyo hiyo Qur'ani kwamba kuna maandiko amesema kwamba tumekupeleka kwa watu wewe kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hilo swali ambalo ndo nimekuwa nikiuliza kila siku. Jibrili yale sio maneno yake, labda kwamba sisi malaika tunakupeleka kwa watu ukawe mtume, alafu Mwenyezi Mungu ndio shahidi wa sisi malaika, yani ametushuhudia kwamba tuje. Tunasema hayo maneno ni ya Mungu moja kwa moja. Inawezekanaje hapo?
Hapa ni lugha, ufundi wa lugha ndio unaohitajika. Sawa eh? Kwanza kuna neno nasi ni wingi. Tumekupeleka ni kama mtu wa tatu. Sio nimekupeleka, tumekupeleka ni kama mtu wa tatu. Mungu anatosha kuwa shahidi. Yaani Mungu kama yeye hayumo kwenye kupeleka ila alikuwa shahidi.
Kabisa.
Sawa eh? Sasa tukianza kwenye wingi, nasi. Nasi katika lugha zote ni wingi. Wingi uko aina mbili.
Kuna wingi wa nafsi na wingi wa sifa.
Kabisa.
Umenielewa? Lakini wingi wa nafsi ni kusema mimi na wewe na mtu mwingine tunasema sisi.
Hilo na Kabisa.
Wingi wa sifa, mtu mmoja anaweza akasema sisi.
Naikubali.
Inakubalika, si ndio? Kwa mfano kwenye lugha ya Kifaransa ukisema tu, tu Kifaransa ni wewe, lakini mtu mmoja. Lakini ukisema vous maana yake ninyi, watu wengi. Lakini ukisema vous kwa maana ya umoja, unahitajika mtu mwenye mamlaka. Kwa mfano ukimwambia rais Kifaransa, wewe rais, unasema vous, huwezi kusema tu. Ukisema vous maana yake ninyi, lakini unaongea na mtu huyu mmoja ambaye ni rais.
Hiyo naonaga hata katika tuseme asili tu ya lugha zetu hizi kwa ajili ya heshima, kama babangu siwezi kumwambia umekuja, nasema mumekuja.
Wakati fulani inatumika hivyo. Sasa tuje kwenye kauli ya pili ambayo inakutilia Mungu kuwa shahidi. Tumekupeleka na Mungu kuwa shahidi. Hebu tusomee kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 47.
40
30. Sorry.
37.
Kuanzia 37 38.
Naye Baba aliyenituma amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Sasa kwanza hapa tunaingia kwenye ushahidi kwamba kumbe Mungu anaweza kutuma na yeye pia akawa nini?
Shahidi.
Tukubaliana hapo? Yesu anasema naye Baba aliyenituma amenishuhudia, sauti yake hamjapata kuisikia wakati wote. Kwa hiyo Yesu katumwa na Mungu, lakini pia Mungu akatoa ushahidi kwamba mimi nimemtuma.
Ndio. Anayeongea ni Yesu, Mungu yupo pembeni na watu. Kama tu ile ile kauli ya nasi kwamba tunaoongea sisi tupo hapa, Mungu yupo pembeni, tunawaambia watu.
Sasa tunapokuja kwenye hoja sasa, na Mungu anatosha kuwa shahidi, wakati Mungu ndio mtamkaji, kwa nini asingesema mimi ndio shahidi? Maana hapa ndio kwenye question mark yako sasa, kwamba Qur'ani
Kwenye question kwamba mimi nataka watu watatu kama vile kwa Yesu. Kwa Yesu hapo unavyoona kabisa tayari kuna vitu vitatu hapo. Kuna msemaji, kuna shuhuda yupo pembeni, sio anayeongea, alafu kuna watu wanaomsikiliza.
ukijenga hivyo sasa unakwenda kwenye kusema lazima Qur'ani iwe na maneno ya Nabii Muhammad. Ila mimi nataka nikujengee swali lako kulingana na aya ulivyoisoma wewe.
Sawa.
Nasi tumekupeleka kwa watu ukawe mtume na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Ingelikuwa Mungu ndio kamtuma, angesema mimi nimekutuma, asingesema Mungu nasi tumekutuma na Mungu anatosha kuwa shahidi. Angesema.
Hata yeye mwenyewe Mtume Muhammad angeweza kusema Mungu amenituma kwenu na yeye mwenyewe ni shahidi. Angeweza kusema hiyo, ingekuwa haina shida.
Ndio maana nikataka sasa nikusawazishie lugha kwamba lugha iliyotumika hapa ni lugha simple sana, inahitaji tu uelewa.
Sawa.
Vipi?
Sawa, fresh fresh fresh.
Inaeleza hivi, nasi, yani uzingatie vizuri hii lugha, nasi tumekutuma kwa watu.
Ndio.
Hapa maana yake kuna watu kana kwamba wanazungumza kuhusu Mtume Muhammad, si ndio?
Sawa kabisa.
Ukawe mtume, na hao watu wanasema baada ya sisi kukutuma Mungu anakuwa shahidi.
Ni shahidi kabisa kwamba kweli sisi tumekutuma sisi na Mungu ameshuhudia.
Sasa maneno haya yanatoka ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani ambayo twaamini au ninyi mnasema nyinyi Waislamu ni maneno ya Mungu, hakuna maneno ya watu.
Ni maneno ya Allah.
Kama Mungu ndio mtamkaji, kwa nini asingesema mimi ndio shahidi, bali aseme Mungu anatosha kuwa shahidi? Si ndio lugha yako ilipokaa hapo?
Ndio. Ndio.
Sasa Mungu anaposema Mungu anakuwa shahidi, yani kana kwamba Mungu sio mtekelezaji wa jambo hilo, ila kuna mtekelezaji mwingine, yeye ameshuhudia.
Ndio. Alafu yeye ameshuhudia.
Lugha hii ya kuonyesha kama mimi sio mtekelezaji, kana kwamba kuna mtekelezaji mwingine, hii ni lugha pia ya kiufundi, kama nilivyokuambia ile ya wingi. Ya wingi ni ufundi, na hii ya kuonyesha kana kwamba kuna mfanyaji na mwingine sio mfanyaji ni lugha ya kiufundi. Mfano, hebu soma Yohana sura 17 mstari wa 3.
Okay. 7:13 anasema hivi, lakini hakuna mtu aliyemsema waziwazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi.
Yohana sura ya 17 mstari wa 3, sorry.
17:3. Sawa. 17:3 anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Haya maneno ni ya nani haya?
Ya Yesu Kristo.
Anasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa nini asiseme uliyenituma, aseme uliyemtuma?
Hapa Yesu anaongea na nani?
Anaongea na wana wa Israeli, na uzima wa milele ndio huu.
Lakini wakujue.
Anawafundisha wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo. Wana wa Israeli wanasikiliza Yesu anamwambia Mungu, na uzima wa milele ndio huu, wewe wakujue hao wana wa Israeli, wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo.
Ndio. Kabisa. Uliyemtuma.
Kwa nini asiseme uliyenituma?
Si anaongea na Mungu mwenyewe?
Kama anaongea na Mungu, si unapaswa useme uliyenituma?
Anaweza akasema Hata mimi mwenyewe naweza nikasema kabisa. Mama anaweza akauliza hii chumvi kwa nini umeleta? Inasema wewe si ndio umenituma? Kabisa.
Lakini huwezi kusema wewe si ndio uliyemtuma. Uliyemtuma unajua maana yake? Ukisema uliyemtuma, aliyetumwa ni mwingine, wewe hukutumwa.
Maana yake yupo pembeni. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Yesu anasema uzima milele ndio huu, kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, si uliyenituma.
Uliyemtuma. Sawa.
Huyo aliyetumwa ambaye anaitwa Yesu Kristo, nimzungumzia Yesu ni nani?
Ni Yesu mwenyewe.
Kwa nini aseme kuna Yesu Kristo mwingine aliyetumwa? Umeelewa huu ufundi lakini?
Nimeelewa huu ufundi uliotumika hapa, lakini huu unauona upo simple.
Simple gani?
Nauona upo simple kwa Yesu anasema umemtuma.
Yesu anasema hivi.
Yesu anasema umemtuma Yesu. Yesu anasema umemtuma Yesu. Pale Mungu anasema amemtuma Muhammad, yani tuseme tumemtuma Muhammad, alafu hapo hapo Mungu ameshuhudia sisi tukimtuma.
Hakusema nimeshuhudia.
Ndiye.
Ilitakiwa aseme nimeshuhudia, si ndio?
Nami nimekupeleka kwa watu kawe mtume.
Na mimi nimeshuhudia, si ndio?
Ndiye.
Wewe unachokitaka aseme nimeshuhudia, asiseme na Mungu ni shahidi.
Ndiyo.
Si ndio? Ndio mfano huu huu nikakwambia, ikiwa lugha hii unaitilia mashaka, ndio lugha mfano wake huu, uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliye, sio uliyenituma.
Mtuma.
Kuna uliyenituma na uliyemtuma.
Ndiyo.
Unaelewa tofauti ya uliyemtuma na uliyenituma?
Naelewa tofauti.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti ni kwamba yani hiyo kwa kawaida huwa inaonyesha kwamba huyo mtu aliyetumwa ni mwingine, sio mimi ninayeongea. Kabisa.
Sasa je, ni kweli aliyetumwa ni mwingine sio Yesu anayeongea?
Hapana, ni yeye mwenyewe Yesu.
Kwa nini asiseme kana kwamba kuna mtu mwingine bila kujitaja yeye?
Naona hiyo ilikuwa rahisi kwa sababu yeye alikuwa anaongea na Mungu.
Ndio urahisi.
Mungu umemtuma Yesu. Mungu umemtuma Yesu.
Huyo Yesu uliyemtuma ni nani? Si ndio mimi naongea?
Ndio.
Kwa nini asiseme umenituma mimi?
Ni sawa, lakini je, hata kama tukitumia hiyo, tukija kwenye ile unaona kweli inafanana? Yaani unaona
Lugha iliyotumika hapa ndio maana nikakugawanyia vipengele. Cha kwanza wingi.
okay, sawa.
Wingi kwambia hiyo ni wingi wa sifa, sio wingi wa nafsi.
Mimi nakubali hiyo, sina shida nayo.
Umeshakubali? Kwa hiyo
Hiyo sina shida nayo. Kwa sababu naona hata kule tukamuumba mwanadamu kwa mfano wetu.
tumekutuma haikusudii wengi, inakusudia mmoja. Si ndio? Umeelewa lakini hapo? Kwa hivyo akisema tumekutuma ni sawa sana kusema nimekutuma.
Haina shida.
Sawa? Kwa hiyo ukisema Mungu asema nasi tumekutuma ni sawa sana kusema nami nimekutuma. Twaelewana hivyo?
Sawa.
Ule wingi ni wa sifa, sio wa nafsi.
Sina shida nayo.
Ukawe mtume na Mungu anatosha kuwa shahidi. Yule alisema nimekutuma na Mungu ni shahidi, anajikusudia yeye mwenyewe kwa nafasi ya tatu, kama Yesu alivyosema, Yesu uliyemtuma, akiwa kana kwamba anamkusudia mwingine, wakati huo anajikusudia.
Nazungumzia yale maneno ya majini. Kwamba na majini walisikia Qur'ani, wakaona ni maneno ya ajabu, wakaisadiki na wakasilimu. Maanake mtume alisilimisha majini. Sina ubaya na hayo kwa sababu sijui vizuri, lakini sina ubaya nayo. Lakini najiuliza hii Qur'ani ambayo mtume alitumia kusilimisha, yani ambayo walisikia majini, ni hii tulionayo sisi au ipo nyingine? Kwa sababu hayo maneno tunasema ni ya ara moja kwa moja, mtume hakuongeza neno.
Hayo maneno ni ya Allah, yako ndani ya Qur'ani, kwamba majini waliamini Qur'ani, tena wamesema tumeiamini Qur'ani.
Sawa.
Hoja yako, wao waliisikia Qur'ani ndio wakaiamini.
Ndio.
Ni Qur'ani gani walioisikia mpaka wakaiamini? Na sisi tunaambiwa na Qur'ani, si ndio maana yake?
Kabisa, umenielewa vizuri sana.
Qur'ani,
Uzuri mwalimu wangu, mimi ninachofurahi huzunguki zunguki sana. Nafikiria kati ya siku ambazo nasoma kirahisi, leo unanisomesha. Sawa, mimi nashukuru, tuendelee.
Asante. Qur'ani haikushuka jumla kama kitabu kimoja hivi.
Okay.
Sawa? Imeshuka kidogo kidogo kwa miaka 20. Kila sura moja ya Qur'ani ni Qur'ani.
Hata nikipata sura moja hiyo ni Qur'ani imetoka.
Ni Qur'ani.
Okay.
Ngoja nikupe mfano. Ukienda baharini pale, ukachota maji kwenye bahari, kwenye kikombe, kuna tofauti baina ya yale maji iliyoko kwenye kikombe ya bahari na ile bahari yenyewe?
Ndio. Hamna, yote ni maji ya bahari.
Yote ni maji ya nini?
Ya bahari.
Kwa hiyo kila kipande cha Qur'ani ni Qur'ani. Kama vile ilivyo kila kipande cha maji ya bahari ni sehemu ya bahari.
Okay.
Kwa hivyo ukisema nimeshika maji ya bahari, hautashangawa na mtu kwa sababu ni sehemu ya maji ya nini? Ya bahari. Ukisema nimeshika kipengele cha aya ukasema nimeshika Qur'ani, ni kweli kwa sababu umeshika kipengele cha nini? Cha Qur'ani, ni sehemu ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hiyo jumla ya Qur'ani nzima ni Qur'ani na baadhi ya Qur'ani ni Qur'ani.
Sawa.
Jumla ya maji ya bahari ni bahari na sehemu ya maji ya bahari ni bahari.
Sawa.
Umenielewa lakini? Kwa hivyo wao walisikia sura moja. Walipoisikia sura moja ya Qur'ani wakaelewa hiki ni kisomo kipya.
Ndio akasema hii ni Qur'ani ya ajabu tuliyoisikia. Na Qur'ani maana yake ni kisomo chenye kusomwa kwa kukaririwa. Hiki ni kisomo kipya, kisomo kinachosomwa kwa kurejewa rejewa. Hiki ni kisomo kipya. Inna sami'na Qur'anan ajaba, tumeisikia Qur'ani ya maajabu. Kwa hivyo wao sio kwamba walisikia Qur'ani nzima kisha baada ya kuisikia Qur'ani nzima kisha Mungu akaja kumsimulia Mtume Muhammad kwenye Qur'ani nyingine. Hapana, wao walisikia kipande cha sura za Qur'ani, wao wakaelewa kipande hiki ni sehemu ya kitabu cha Qur'ani, ndio wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Umenipata hapo? Lakini
Ngoja. Wakasema wamesikia Qur'ani ya ajabu. Maana yake hayo maneno sasa walienda kumhadithia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akachukua akampa Jibrili, Jibrili akampa Mtume Muhammad.
Hawakwenda kumhadithia Mungu, walikwenda kuhadithiana wao kwa wao.
Ikaandikwa sasa, yani kwamba Mtume Muhammad akayasikia maneno yao ndio akayaandika. Maana yake ameandika ni nani sasa?
Sio mtume aliyesikia, Mungu ndiye alimpa habari mtume. Ile aya pale juu, kul uhiya, 72 aya ya kwanza, kul uhiya ilayya, sema nimepata habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uhiya ni wahai, wahai ni habari kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Uhiya ilayya, nimepata habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, annahu istama'a nafaru minal jinni, kwamba kuna kundi la majini walikuja kusikiliza Qur'ani, faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, nalo likasema kundi hilo, leo tumesikia Qur'ani ya maajabu.
Na majini. Na majini. Okay.
Kwa hivyo yeye mtume hakuwa na habari kwamba kuna majini walikuja.
Hakuwasilimisha. Hii tunayosema aliwasilimisha jini.
Hicho kipengele cha kusilimisha kingine, ila hiki unachokinukuu wewe ni kingine pia.
Okay.
Hapa yeye ni majini walikuja wakasikiliza, kisha wakaondoka, wakaambizana tumesikia Qur'ani ya maajabu. Sawa eh? Habari hizi mtume hakujua mpaka alipopewa taarifa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Baada ya kupewa taarifa Mwenyezi Mungu akaambiwa waambie watu kwamba wakati nasoma Qur'ani kulikuja majini wakasikiliza na wakaondoka.
Okay.
Wakati wanaondoka wanasemezana, leo tumesikia Qur'ani ya maajabu.
Sawa.
Kwa hiyo habari hizo asingepewa na Mungu, mtume asingejua kwamba majini wamefika hapa.
Sawa.
Kwa hiyo aliyemsimulia kwamba majini walikuwa nasema hivi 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 ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, sio mtume aliyesikia habari akaziandika.
Sawa.
Hapana.
Sawa.
Wala sio Jibril.
Twende sasa kwenye kusilimisha. Kumbuka hayo ni maneno ya ara, yanatoka kwa ara kwamba mtume ameyasilimisha majini. Au tunaweza tukazungumziaje? Kwanza hilo la kusema alisilimisha majini, kuna muda anapataga wasiwasi labda wanaponda tu Uislamu au ni kweli au ni uongo.
Majini wamesilimu wako baadhi.
Ndio. Sasa kwamba majini wamesilimishwa na Mtume Muhammad, alafu Mtume Muhammad inatakiwa apokee huo wahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye amewasilimisha majini, au inakuwaje?
Tukio la kuwasilimisha majini au la kusilimu kwa majini.
Sio Qur'ani au ni Qur'ani?
Habari za kusilimu majini ziko ndani ya Qur'ani.
Sawa, tuendelee hapo.
Sijui lakini majini wamesilimu ziko ndani ya Qur'ani.
Ndio. Okay.
Na kama ziko ndani ya Qur'ani, majini walisilimu baada ya nini? Baada ya kutambua ukweli kutokea kwa mafundisho ya Qur'ani.
Kupitia Qur'ani. Sawa.
Baada ya kutambua ukweli kutokea mafundisho ya Qur'ani, wao wakasilimu.
Ndio.
Umenipata? Lakini kama wanadamu wanavyosilimu, wamesikia kisha wakasilimu.
Lakini sio mimi naenda chumbani kwangu na silimu mwenyewe, nasilimishwa. Nazungumzia majini nao walisilimishwa. Ikawa iandikwe kuhusiana na majini kusilimishwa kwamba Mtume Muhammad ashushiwe maneno hayo kutoka kwa Mungu kwamba wewe umesilimisha. Au hiyo inamaanisha nini hiyo? Kwamba hayo ni maneno ya Allah kwenye Qur'an.
Maana wewe unauliza kwamba je, mtume aliwasilimisha moja kwa moja au walisilimu tu wenyewe?
Sawa.
Si ndio kusudi lako wewe?
Nauliza hilo, halafu kama sasa jibu labda basi nijibu kwanza.
Kwamba je, mtume aliwasilimisha au walisilimu wenyewe?
Ndio.
Kwa Qur'ani inavyoeleza, wale wa majini waliposikia wakasilimu wenyewe.
Okay.
Wenyewe waliposikia wakasilimu.
Lakini inawezekana ukasilimu bila kusilimishwa.
Kuna uwezekano sikutamka shahada tu. Hata wewe hapa nisipokutamkisha, wewe ukijua kutamka shahada tu basi umesilimu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sio lazima nikwambie sema ashhadu alla a. Wewe ukitamka tu shahada wewe umeshasilimu.
Okay. Hata peke yangu.
Hata sasa hivi ukitamka tu. Mimi sijakutamkisha ukatamka basi.
Okay. Okay, hii nayo ndo naisikia kwamba mtu naweza
Kutamkishwa ni kwa sababu watu wengi hawajui kuyatamka maneno.
lakini mtu anaweza akawa alikuwa anayajua muda mrefu, anafanya kiburi kutoslimu, alafu akaamua siku anaslimu mwenyewe.
Akatamka. Akatamka.
Ha?
Cha msingi tu moyo wake na ulimi wake viendane sambamba.
Sawa. Tunakuja tunaendelea hapo. Mtume kashapewa utume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tuseme Mungu kabisa. Halafu tunakuja kuona katika hadithi kwamba mtume anaenda kubusu jiwe. Huyu huyu ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ambaye ameacha kuabudia masanamu, tunaona anaenda kubusu jiwe. Alafu sina uhakika kama haya maneno nitakuwa naongeza mimi au vipi, kwamba mtume anatamka kwamba lile jiwe ni mkono wa kuume, ni mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Kwanza kuhusu kubusu jiwe. Kubusu jiwe watu wengi wametafsiri kwamba labda linaabudiwa. Na ndipo wanapotilia mashaka kwamba inawezekana Uislamu unafundisha kuabudu mawe.
Okay.
Ndio mashaka ya watu walioko pale.
Sawa.
Lakini si kweli kwamba kukibusu kitu ni kukiabudu.
Sawa.
Wewe ukimbusu baba yako mkono unamwabudu?
Hapana.
Kwa hiyo kubusu si maana ya kuabudu.
Sawa.
Kuabudu kunaambatana ndani yake na imani.
Sawa.
Kwamba unachokiamini ni nini na unachokipeleka katika matendo ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani ya imani yako. Kwa hivyo ili kwanza mtu aaminike anaabudu jiwe, ni sharti kwanza awe na imani juu ya kwamba jiwe hilo lina uwezo. Jiwe hilo ni Mungu. Mimi naweza nikaibusu simu yangu.
Sawa, haina shida.
Kwa sababu ya kuonyesha upendo, nimeipenda.
Sawa.
Unaweza ukambusu mkeo.
Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Nampenda.
Si kila kubusu maana yake ni kuabudu. Na mimi sijapatapo hata kuona kwamba kubusu ndio kuabudu.
Sawa, haina shida.
Ila kubusu kuna maanisha mara nyingi kupenda.
Sawa. Twende sasa kwenye jiwe.
Sasa je, jiwe kuwepo eneo kama lile lina maana gani?
Kubusu jiwe. Ndio.
Si ndio hoja nyingine sasa ya msingi hapo?
Hiyo nayo ni ya msingi sana.
Au
Alafu tunakuja kuona kwamba hilo jiwe sio tu kwamba liwepo. Mtume anaenda kulibusu jiwe. Na kwa sababu najua kuna mawe mengi, lakini najua hilo ni moja ambalo linabusiwa.
Kwanza tunakubaliana kwamba kubusu sio ibada.
Kwa ulivyonieleza,
Au wewe kuna andiko lolote lile kuliona kwamba kubusu ni ibada?
hapana. Hakuna andiko linaloonyesha kwamba kubusu ni ibada. Lakini tutajua basi maana ya kubusu. Yeye anabusu kwa nini? Mke mimi naweza nikabusu kwa sababu nampenda, na sema umesema kwa sababu naipenda. Twende kwenye jiwe ambalo mpaka leo kuna watu bado wanaenda kufuata kwa sababu mtume alifanya.
Sasa ngoja nikwambie kabla ya kwenda mbali. Ikiwa Mungu atakwambia fanya hiki, ukifanya kile kitendo, umetii kile kitendo, umemtii aliyekuamrisha.
Nimemtia aliyeniamrisha.
Kwa hiyo
Hata akisema piga magoti napiga.
wakati anakuambia fanya hiki, wewe utakuwa unaabudu kile unachokifanya, unamwabudu aliyekuambia ufanye.
Na maabudu yeye. Kama mtu anaweza kuambia lala chini ukalala chini, manake ni yeye ndiye unayemnyenyekea.
Umemtii yule, sio huyo, sio hiki.
Sio chini.
Sasa kwanza lazima uelewe kwamba kitendo Mungu anachokiamrisha ukakifanya, kule kukifanya kwako kunaonyesha utiifu kwa aliyekuamrisha, sio kwa kitendo ulichokifanya.
Sawa.
Sawa eh? Ikiwa kuna kitendo cha kubusu jiwe na Mungu ndio kamwambia Mtume Muhammad afanye hivyo, sasa sisi tunaelewa kwamba aliyetoa amri ndio wa kutiiwa.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Sio kile kitendo unachokifanya unakitii kile, hapana.
Sawa.
Sio kulitii lile jiwe, hapana. Anayetiiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa lakini hapo?
Ndio, naelewa.
Na kuna maandiko mengi nitakuja kuyatoa baadaye, lakini sababu ninahitaji niyaweke vizuri kwenye Biblia kwamba yaliwekwa mawe na watu wakawa wameyaweka kama alama kwamba haya mawe ni mashahidi siku ya Kiyama.
Kabisa.
Sijui umeelewa lakini. Sasa kumbe wakati mwingine yale mawe pia kwa mujibu wa Biblia lakini yanasikia.
Okay, sawa.
Na yakisikia yanakuwa mashahidi wetu siku ya nini? Siku ya Kiyama.
Sawa.
Sasa kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka katika huu ulimwengu, vyenyewe ni mashahidi juu yetu.
Sawa.
Sijui umeelewa lakini. Sasa vinapokuwa viko katika maeneo yetu, havikusudii wakati tunapovithamini, hatukusudii kwamba tunavithamini kwa maana ya kuviabudu, tunavithamini kwa maana ya kurespect au kuitoa nafasi ya nature au kuipa nafasi nature, kwamba wakati mwingine Muislamu anaamiliana vizuri na nature kwa amri ya Mungu, sio kwa amri ya nature.
Sawa. Sasa twende kwenye lile jiwe. Lile jiwe maana yake ni nini? Yaani yale yanayofanyikaga kuhusiana na lile jiwe.
Hekima ya tendo la kiibada sio lazima uijue.
Okay.
Hekima ya tendo la kiibada sio lazima uijue.
Sawa.
Kikubwa uelewe kwamba haihusiani na ushirikina.
Sawa.
Nitakupa mfano mmoja. Wewe unaambiwa kwamba Yesu akaanguka kifudifudi.
Ndio.
Kwani ukianguka kifudifudi hekima yake ni nini?
Sijui.
Uliwahi kumsikia mchungaji akisema kuanguka kifudifudi kuna maana?
Hapana, sio kwamba kuna maana kabisa. Zaidi zaidi unyenyekevu labda.
Tuseme ni unyenyekevu. Kama ni unyenyekevu, Mungu anapata nini kwa kupiga wewe magoti? Yaani kwa mfano wewe ukamwambia mtoto wako piga magoti, akipiga wewe unapata nini?
Unachokiangalia ni nidhamu zake tu.
Ndio.
Atafanya au hatafanya?
Basi.
Si ndio? Kwa hiyo kule kupiga magoti au kutokupiga magoti hakumuongezei Mungu chochote wala hakupunguzi chochote.
Sawa.
Ila Mungu anachokiangalia ni nini? Ni moyo wako.
Ndio.
Sasa Mungu akikuamrisha fanya hivi, si lazima ujue hekima yake ni nini, ila lazima ujue kwamba kufanya kwako wewe ndio utiifu. Ndio maana nikakupa mfano.
Ninachozungumzia tu kwamba unachosema vile tunavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, sisi tunafanya bila kuuliza uliza. Na hapo nilikuwa nauliza swali kuhusiana na kile kinachofanyika ni nini pale, basi kuhusiana na hilo jiwe, kulibusu hilo jiwe. Ndio hicho kikubwa ambacho hasa nilikuwa nakiulizia hicho. Kwamba sasa ile ni nini? Amri Mwenyezi Mungu aliitoa. Kuhusu faida au hekima yake labda hata nisipojua, lakini ni amri Mwenyezi Mungu alisema kwamba hilo jiwe lifanyiwe hivyo. Na vipi kuhusiana na hilo nililosema kwamba ni mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu?
Sawa. Kwanza nianze kwenye hoja ya mkono wa kulia wa Mungu.
Ndio.
Unaelewa nini ukisikia mkono wa kulia wa Mungu?
Ninachoelewa ni upande wa kuume tuseme.
Nikupe mfano. Nakupa mfano. Hebu soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati
33 mstari wa 2.
Sawa. 2 anasema hivi, akasema Bwana, akasema Bwana alitoka Sinai, akawajia kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribath Kadeshi. Upande wa mkono wake wa kulia palikuwa na sheria ya motomoto kwao.
Tunaambiwa upande wa mkono wake wa kulia kuna sheria ya motomoto kwao. Sasa unaposikia mkono wa kulia kimaandiko unakusudia nini?
Nazungumzia upande ule ambao ni wa kulia. Yaani ukishatajwa upande wa kulia maana yake ni right side.
Hiyo kusema tu right side inatosheleza. Yaani ukisikia mkono wa kulia au upande wa kulia, maana yake ni ule upande Mungu anauridhia.
Upande ni upande sahihi.
Upande sahihi kimaandiko.
Okay.
Ukisikia upande wa kushoto maana yake upande Mungu asiouridhia.
Okay.
Umenielewa lakini hapo?
Sawa.
Kwa hivyo ukisikia ashabul maimana, watu wa kuliani, maana yake ni watenda mema.
Okay.
Ashabul mashama, watenda maovu. Watu wa kulia watenda mema, watu wa kushoto watenda maovu.
Sawa.
Hizo ndio tafsiri za kulia na kushoto. Sasa ukisikia jiwe ni mkono wa kulia wa Mungu au ni upande wa kulia wa Mungu, maana yake ni upande wa ridhaa, ni sehemu ya ridhaa ya Mungu. Mungu ameridhia sehemu ile au kitu kile.
Lakini kwa kifupi ni kwamba Mtume hakusema, au tuseme Waislamu hawajui kwa nini wanabusu jiwe lile.
Kwanza iwe linajulikana ama isijulikane. Nilichokitafsiri kwanza kwamba tendo linalotolewa na
sio kuabudu. Na wala hatuwezi kuhoji tendo la Mungu.
Mungu akikuamrisha fanya kitu kabla ya kuhoji maana yake nini, unafanya.
Unafanya. Sawa.
Sasa si lazima ujue hekima yake, ila ukijua hekima yake ni vizuri.
Sawa.
Umenielewa? Lakini kwenye lugha hiyo sio lazima ujue hekima yake, ila ukijua ni vizuri.
Sawa.
Umenipata? Lakini sasa kwa maana hiyo ni sana kusema Mwenyezi Mungu akisema busuni lile jiwe, tunachopaswa tu kuelewa nani kasema, si Mungu mwenyewe?
Nimekupata.
Ndio basi tutafanya, kwa sababu kufanya amri ya Mungu, kutekeleza, ndio kumtii Mungu.
Hiyo najuaga inasemwa katika hadithi. Je, ipo katika Qur'ani kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu aliagiza hilo?
Hilo kwenye kwanza jiwe jeusi kwenye Qur'ani kiujumla halijatajwa Sawa.
kabisa. Qur'ani ndo maneno ya Allah.
Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu halijatajwa. Lakini kwenye Uislamu sheria za Mungu ziko katika sehemu kuu mbili.
Okay.
Sehemu ya kwanza maneno ya Mungu na sehemu ya pili maneno ya nani? Ya mtume.
Okay.
Yale maneno ya mtume ndani ya vile vitabu vya hadithi, nakupa mfano ili unielewe. Ni sawa na yale maneno unayosikia Yesu kasema. Umenipata? Lakini Yani ukisikia Yesu kasema, yule si nabii, maneno yake yale ndio yanalingana na hizi hadithi za mtume.
Nakupata.
Yale inaitwa maneno ya mitume, maneno ya manabii.
Okay.
Kama vile unavyorespect habari ya Yesu akisema na ile ya mtume lazima urespect vile vile kwa sababu ni ya nabii.
Okay.
Umenielewa? Lakini
kwa hiyo kumbe Qur'ani ipo tofauti sana. Yani
Qur'ani ya Mungu mwenyewe sio ya nabii. Maneno yale ni ya Mungu. Habari za hadithi ni maneno ya mtume. Ndio maana tunasema kwamba Biblia kwenye Agano Jipya maneno ya Yesu huwezi ukalinganisha ukasema na maneno ya Yesu na Qur'ani ni sawa. Maneno ya Yesu yanalingana na hadithi za Mtume Muhammad kwa sababu haya ni maneno ya nabii kwa nabii. Mtamkaji huku nabii au unakataa kwamba Yesu si nabii si mtume?
Tatizo ni hili kwamba sisi Wakristo ambacho tunakijua ni kwamba yale maneno ya Biblia ni maneno ya Mungu. Mungu aliwafunulia wale waandishi Roho Mtakatifu waweze kuyaandika yale. Ndio hicho tunachoamini.
Sasa kuna tofauti kidogo.
Kama tu vile ambavyo mnasema Malaika Jibril alimfunulia mtume, alimshushia ili akayaseme kwa watu wale wanaoweza kusoma na kuandika wakaandika, basi na sisi tunasema kwenye Biblia yale maneno yote ya kwenye Biblia ambayo yameshakubalika ni kwamba walifunuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu kimoja ulipaswa ukielewe, kwamba unapaswa uelewe Biblia vizuri ili uweze kuchanganua maneno ya Biblia.
Ndio. Sawa.
Na ndio maana nikakwambia si kila neno la Biblia lililoko mule ndani limetamkwa na nabii, na si kila neno limetamkwa na Mungu. Umenipata?
Nakupata, lakini maneno yote ya Qur'ani yametamkwa na Mungu.
Kwa sababu Waislamu wao wanasema hata angetamka kiumbe mwingine, lakini ili usikie lazima kwanza Mungu akusikilizishe. Kwa hiyo maneno ya kusikia yale yametoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa wewe utanipa maelekezo. Kitabu cha Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Yale maneno aliyasema Yesu
Yale maneno unajua ni ya Mathayo, lakini alifunuliwa na Mwenyezi Mungu.
alifunuliwa vipi wakati yeye alikuja kumfuata Yesu baada ya kuzaliwa?
Sasa sisi hatujui basi.
Yaani kwa mfano wewe unaniambia hivi, unaniandika historia yangu mimi kama kiongozi wako, lakini wewe umekuja kunifuata mimi baada ya mimi kukufundisha.
Yeah.
Sasa mimi nimekufundisha wapi wewe mpaka wewe uwe na uwezo wa kuandika habari hizi? Kwa maana ilitakiwa kwanza kuwe na habari labda za Yesu, kisha yule aje anafanya nukuu za yale aliyosema Yesu. Otherwise yule ameamua jitihada zake za kisomi. Au achana na hivyo, nitakupa mfano mwingine, maana kuna hoja msingi ya jiwe hapa, tutakwenda kurudi kwenye jiwe. Nakupa tu msingi wa hiyo. Hebu fungua kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Luka 1:1 anasema hivi: kwa kuwa watu wengi wameweza kuandika kwa utaratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, na kuandikia kwa utaratibu Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Sasa hapo swali, maana yangu ni kwamba huyu Luka alitafuta usahihi kutoka kwa nani?
Manake alisoma vitabu vingine, aliwauliza watu wengine, kama hivyo anasema amewasikia wale walioyashuhudia.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba si Roho Mtakatifu aliyekuja akamwambia andika, ila ni yeye mwenye jitihada zake, si ndio?
Hapo nimeelewa.
Umenielewa eh?
Hapo ni kweli.
Sasa kwa maana ya kwamba si kila kilichoko ndani ya Biblia utasema kwamba ni Mungu moja kwa moja kasema au ni Mungu moja kwa moja kahusika. Kuna maandiko yako ndani ya Biblia ni jitihada za waandishi katika kutafuta tafiti zao wakaandika. Ni kama mfano ule uliokupa sasa kwenye kitabu cha Mathayo 1:1. Pale uwezi ukasema Yesu alipata kufundisha kwamba yeye ukoo wake umeanzia hapa mpaka hapa. Hakuna andiko kama hilo.
Sawa.
Na ndio maana unaangalia sasa zile koo ilivyoandikwa kwenye Mathayo, ukisoma kwenye kitabu kingine tofauti na zinazidiana. Lakini hayo sio mambo ya leo.
Sawa.
Hoja yetu ilikuwa ni jiwe.
Hoja yetu ni kuhusiana na mtume. Ni mtume huyu ambaye anaenda kulibusu jiwe, japokuwa umeshasema kubusu sio kuabudu.
Kubusu sio kuabudu.
Sawa, sasa tumalizie kuhusiana na jiwe.
Jiwe kwanza, ningependa ni kuombe usome kitabu cha Yoshua sura 26 mstari wa 24.
Ndio. Yoshua
Kabla ya kwenda mbali tuanzie hapo.
28:26 anasema hivi: Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatwaa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaroni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
Unaona eh? Yoshua akachukua jiwe kwanza akaandika maneno kwenye kitabu cha Mungu, akachukua jiwe akalisimamisha katika mwaloni ulio karibu na patakatifu kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Patakatifu pa Bwana maana yake ni sehemu Mungu aliichagua ikawa tukufu.
Sawa.
Anaenda kuweka nini?
Jiwe.
Jiwe. Ikawaje?
Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu.
Kwa hiyo kumbe lile jiwe limewekwa ili liwe shahidi kwa nani? Kwa Mungu juu ya watu, kwamba Mungu siku ya kiyama atalitumia jiwe lile litoe ushuhuda Kwamba watu hawa wamefanya hiki hiki hiki.
Kwa watu, kwa Mungu. Ndio.
Sasa tukubaliana kwamba kumbe kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweka vitu kwa maana ya sababu kama hizi, tunakubaliana laweza likawa shahidi. Tunaelewana hapo?
Tunaelewana, lakini tunaona ni Yoshua alichukua jiwe akaliweka kwamba liwe shahidi juu ya watu wale, labda kama watatenda dhambi watafanya nini, ila itakuwa shahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba lile jiwe ameliweka Yoshua, yeye ndo kalichukua na ni jiwe la kawaida. Tuendelee sasa kuhusiana na
Sasa kabla ya kwenda kwenye jiwe la Hajar al-Aswad, Hajar al-Aswad iliyoko Maka, kabla ya kwenda kule, kabla ya hapo ulishawahi kusikia kwamba jiwe laweza kuwa shahidi mbele ya Mungu?
ndio sawa, ndio nimeona huko kwenye Biblia sasa.
Kwa mara ya kwanza umemwona Joshua.
Ndio
Hata kama kungelikuwa na mtu mwingine, lakini huyo mtu mwingine naye ataitwa ni wa kwanza. Kabla ya hapo inawezekana hakukuweko na mwingine.
kabisa, nimekuelewa.
Sijui umeelewa. Lakini kwa hivyo kuna vitu Mungu anaviweka kwa sababu maalum.
Sawa.
Sasa jiwe jeusi lina historia yake kwa mujibu wa mafundisho mbalimbali ya Kiislamu. Na moja ya mafundisho ya Kiislamu ni kwamba jiwe jeusi ni katika baraka nne zilizoshuka humu ulimwenguni kutoka kwa Mungu. Kwa hadithi kwamba Mungu alileta baraka nne. Katika baraka hizo, inna Allah anzala arba barakat minas samaa. Katika hizo ni Hajarul Aswad, jiwe jeusi, aswa Musa, fimbo ya Musa, annarun, moto, wal hadidi, na chuma.
Yeah?
Vitu vingapi hivyo?
Vinne.
Vinne. Alhadid, chuma kimetoka mbinguni. Science leo inasema kwamba kuna meteors. Meteors ni jamii ya vimondo vinavyoanguka kutoka angani, lakini vile vimecontain madini ya chuma, na ndivyo ambavyo sasa hivi wanasayansi wanasema sehemu kubwa ya chuma kinachochimbwa humu duniani, sehemu kubwa imetokana na vimondo vilivyoanguka kutoka wapi? Mbinguni au angani. Qur'an inasema wa anzalna alhadida, tumeleta chuma. Sasa hicho chuma kimeletwa ni baraka ya kwanza, moto baraka ya pili, jiwe jeusi baraka ya tatu, aswa Musa, ile fimbo ya Musa. Sio kwamba Musa ndio kaikata barabarani, hapana. Wa huwa min asli janna, imekatwa katika miti ya peponi. Yani kule peponi kuna mtu ulikatwa kwa mujibu wa hadithi, ulikatwa na baada ya kukatwa ukaletwa duniani,
Manake ile fimbo ya Musa ilishushwa,
ilishushwa na fimbo ile ipo mpaka leo.
lakini watu hawaifanyii chochote.
Utaifanyaje? Kwani unaijua iko wapi?
Sijui ila
Kuwepo kwa kitu si kwa maana wewe unajua kiko wapi, si kwa maana hakipo, kipo, lakini wewe unajua iko wapi na unajua kwamba itarudi.
hapana, sijui.
Lakini kwenye Uislamu tunajua itarudi. Kwa hivyo Musa alishika tu kwa muda, amemaliza kazi yake ikaondoka, lakini fimbo bado itafanya kazi. Lakini asijitokeze mtu akasema ninayo sasa, maana yake ni mambo mengine hayo. Maana watu wengine wenye mwanya wa uganga hapo hapo ndio wanaingiza kanuni zao.
Mimi nina fimbo ya Musa.
Ninayo fimbo ya Musa. Ila kwa mujibu wa Uislamu ni fimbo iliyotoka zamani, iliyotokea mbinguni, imekuja duniani. Musa kuna mahala akaipata, hakuitafuta yeye. Na Musa baada ya kuipata akamaliza, akaondoka, akaiacha. Na akaiacha, baada ya kuiacha kuna mahala imehifadhiwa, na kama imehifadhiwa itarudi baadaye na itakuwa na kazi kubwa. Atakayekuja nayo ni nani? Kwenye Uislamu ipo, kasoma ashrati saa, elimu za akhiru zamani na ashrati saa, alama za kiyama. Fimbo ya Musa itarudi, hata Suleimani, pete ya Suleimani itarudi. Umeelewa? Lakini kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo vimelindwa.
Sawa. Sawa. Sasa tuangalie kwenye jiwe bado. Hivi vitu vingine ndio umeniambia kuhusiana na fimbo ya Musa, kuhusiana na jiwe ambalo ili Yoshua liliweka, kuhusiana na chuma. Hivyo vyote sijaona kuna sehemu vinahusiana na kitu ambacho kinaenda sana kwa imani.
Amna
Yaani kwa mfano hiyo fimbo kama ilivyotumika kipindi hicho kutibu wana wa Israeli tulishamalizana nayo. Chuma mpaka leo kipo tu kinatumika katika kazi zingine. Kazi kabisa hizi za kufanyika hivyo vitu vinaendelea. Moto upo unaendelea kwa ajili ya kupikia kufanya nini? Lile jiwe hiyo Alaji Aswad sijui unayoisema hiyo.
Hajarul Aswad.
Sawa. Hiyo sasa hiyo. Hiyo kidogo inaleta nani kwamba kuna watu wanaenda wanaibusu, wanafanya nini? Kama moja ya baraka ni chuma, chuma tukifanyia chochote zaidi zaidi ya kazi zetu za kawaida. Sisi hakuna heshima yote tunaifanya wala kuibusu wala hata kusema chuma sisi tunapenda. Hilo jiwe hilo.
Sasa hebu nikueleze kitu kimoja. Mwanzo nilikueleza kwanza kwamba kubusu kwa maana nyepesi ni kuonyesha upendo, au wewe una tafsiri nyingine?
Sina tafsiri nyingine zaidi ya hiyo kuonyesha upendo.
Basi. Lakini pia kubusu Si moja ya matendo moja kwa moja yanayotafsirika kwamba ni ibada, kwamba kuabudia kitu.
Sawa. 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 Kwa sababu sisi tunasemaga hata kumsaidia mtu ni ibada.
Kila kitendo mtu anakifanya ni ibada.
Sawa.
Lakini kukibusu kitu si maana ya kukiabudia.
Sasa yani basi kwa nini tulibusiwe? Basi hilo jiwe ni baraka ndio, kwa nini lisiwepo tu kama vilivyo vitu vingine? Kwa mfano mtu hawezi kwenda kubusu msikiti, au tuseme mtu habusu Qur'ani.
Sasa wewe unataka ujue kwa nini? Kwenye sheria ya Kiislamu jiwe lile lina kazi ya kutakasa dhambi za mtu mwenye kulishika au kulibusu. Umenielewa? Lakini
Mtu anaenda kufanya hivyo akiwa anaamini kabisa nikishika hili jiwe nikilibusu litanitakasa madhambi.
Mwenyezi Mungu sio litanitakasa, jiwe litakasi bwana.
Yaani Mwenyezi Mungu atafanya hivyo kwa kupitia hili jiwe.
Atanitakasa.
Kupitia hili jiwe.
Kwa kulishika, sio kupitia, kwa kulishika yeye atanitakasa. Ukisema kupitia jiwe maana yake Mungu hawezi kukutakasa mpaka upite kwenye jiwe. Wewe kwa kutii kwenda pale ukalishika, Mungu kitendo kile anakutakasa. Nielewa? Yaani kwa mfano wewe Mungu anakuambia kasimame pale, ukaenda kusimama pale, kwa kusimama kwako pale Mungu anakutakasa kwa sababu umetii. Sasa kwenda pale hakumaanishi kwamba Mungu hawezi kukutakasa mpaka ufike pale. Mungu anaweza kukutakasa kwa njia nyingine, ila wewe kwa kutekeleza lile umetekeleza amri ya Mungu.
Ni nani hasa inatakiwa aende hapo kwenye hilo jiwe jeusi? Ni kila mtu katika huu ulimwengu wote inatakiwa afike kwenye hilo jiwe jeusi. Kwa mfano kusoma Qurani najua hiyo ni kwa kila mtu. Hata watu ambao sio Waislamu tunapoitaja Qurani wao wanasema Qurani tukufu. Tunajua kuna utukufu wake hapo. Labda hivyo vitu nilitegemea labda kwenye Qurani nikibusu, kwa sababu ndio hivyo tunavyosema ni maneno ya ara moja kwa moja. Nikibusu Qurani labda nikiishika hivyo inaweza ikasaidia hivyo kuliko ninavyolifikiria hilo jiwe. Ni nani anayetakiwa afike kwenye lile jiwe?
Anayepaswa kwenda kwenye jiwe na kulibusu ni aliyekwenda hija au umra.
Sisi ambao hatuna uwezo, ndio hapo napata wasiwasi kila nikiambiwa ile neno napata wasiwasi kuhusiana na hizi dini zetu. Ni kweli zipo kwa ajili ya sisi ambao tupo huko mbali, au na sisi tunahitaji tumpate nabii wetu? Yesu alifika kwa Waisraeli, mtume naye kwa Waarabu.
Sisi Waislamu twaelezwa kwamba asiyekwenda pale kuna matendo akiyatenda huku duniani, huku aliko, anahesabika miongoni mwa wenye kupata thawabu sana mtu aliyekwenda kule.
Lakini wananafuu wale walio jirani. Wananafuu, yani wamependelewa wale walio jirani pale.
Sasa kuna kitu kimoja, kuwa karibu si kupata nafuu. Nafuu ni kwenye imani. Unaweza ukawa karibu ukafanya ibada lakini imani yako ikawa na uhaba. Na unaweza ukawa mbali hujafanya ibada lakini imani yako ikawa juu. Kinachotafutwa shekhe sio kitu kingine, ni kupandisha kiwango cha imani. Yaani matendo yanapofanywa lengo lao ni atakwa. Kinachotafutwa ni ucha Mungu, kumtii Mungu, kumnyenyekea Mungu. Sasa wakati fulani unaweza ukawa wewe umeshindwa kufika pale, lakini unyenyekevu wako ukawa mkubwa na ukapata daraja sawa na waliokwenda pale. Kuna matendo ukiyafanya tu unapata daraja sawa na waliokwenda pale. Wewe huna uwezo wa kwenda huko, lakini ukawa umeyafanya matendo, una replace nafasi ya kutokwenda. Kwa hivyo sio lazima uende.
Sawa, naona tunafikia mwisho. Mwalimu, kama tunaweza kumalizia tumalizie.
Mimi nakukaribisha na nashukuru kwa mazungumzo.
Kweli hata mimi nashukuru.
Nadhani kwamba tumezungumza vizuri, lakini mimi mwanadamu kuna sehemu naweza kawa nimekosea, lakini sio kwamba Uislamu umekosea.
Sawa.
Uislamu uko sahihi kuliko mimi.
Sawa.
Kama kuna mahala nimekosea ni udhaifu wangu, na kama nimepatia ni kwa sababu Uislamu uko sahihi, sio kwa sababu ya ubora wangu kwamba mimi ni bora sana, hapana.
Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Tulikuwa hapa bwana na Mwalimu J Kimweri. Ametufundisha vitu vingi sana, nafikiri tumefaidika. Asante.